Karibu sana msikilizaji kwenye sehemu ya tatu ya msimu wa 4. Simulizi yetu inakwenda kwa jina la Peniela. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya pili, tulikuwa tumeishia pale ambapo Elibariki alikuwa anaendelea kumueleza Mr. President Dr. Joshua mambo mengi sana. Sasa Mr. President, najua kwamba ninatafuta kila kona kwa agizo lako, na endapo kama nikikamatwa maisha yangu yataharibika, kwani nitaozea gerezani. Sitaki hilo linitokee. Nilijifanya jasiri kutaka kushindana na wewe, lakini hakuna nilichokipata zaidi ya kuwa mkimbizi na kujificha kama sungura. Nimeinua mikono, vita hii imenishinda. Siwezi kupambana na wewe Mheshimiwa Rais, kwa hiyo nimekuja kwako kukuomba msamaha sana kwa yote ambayo niliyokosea. Nataka unisamee na unirudishie maisha yangu ya kawaida tu tena. Nataka unifutie kesi na nikabili na niendelee na kazi zangu tu kama kawaida. Akasema Elibariki na Dr. Joshua akamtazama akajifuta tena jasho alafu akasema, tuliishia hapo msikilizaji. Basi hapa tunaendelea tulipokuwa tumeishia. Patrick Sike ndo katuandikia simulizi tamu sana, shout out nyingi sana kwake. Director ndo niko hapa na kusimulia. Na ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix basi unapata simulizi zetu mpya nyingi huko, lakini kama ukitaka kuzipata ki VIP ni ndani ya S Mix app. Inapatikana pale Google Play Store. Ukiingia tu pale ukiandika S Mix basi utaona app zote za kutoka hapa S Mix Group, ikiwepo Simulizi Mix app pia, ambao kule simulizi ni bure kabisa ndani ya Simulizi Mix app. Isipokuwa ziko nyingi sana mpya zilizoanza huko kabla ya YouTube. Ndivyo jinsi hapa ninavyozidi kwenda msikilizaji. Kwa hiyo sasa tucheke ilikuwaje sasa baada ya kuombwa vile Dr. Joshua kwamba amrejeshee maisha yake Elibariki. Umeona alikubali, na kama alikubali ilikuwaje? Vipi maisha ya Matayo pamoja na Peniela atakuwaje? Kumbuka hapa tayari atajua siri kama Peniela sio kwamba anampenda, ila katumwa pale kwenda kumchunguza. Akilijua hilo Dr. Joshua atachukua maamuzi gani? Mambo yanazidi kuwa magumu sana kwa upande wa Matayo Mulumbi pamoja na Peniela. Wamebaki wenyewe tu. Anita yuko hapa. Amekamatwa. Sasa, ngoja tucheke itakavyokuwa. Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba hii ni sehemu ya tatu msimu wa 4. Dr. Joshua akasema kwamba natamani sana ni kuamini tena jaji, lakini kama mambo ulionifanyia siwezi kabisa kuamini tena. Naomba nikueleze kwamba ninakuchukia sana sana tena sana. Wewe ni adui yangu namba 1 na lengo langu ni kuweza kukuondoa kabisa katika uso wa hii dunia. Nilikuamini sana Elibariki, nikakupa cheo kikubwa sana cha jaji wa mahakama kuu, lakini badala yake ukaanza kunipuuza na hukunisikiliza tena. Sioni namna ya kuweza kuamini tena Elibariki, na kwa vile nimesha kuona hakuna namna nyingine ya kuweza kufanya zaidi ya kuweza kutumia nguvu zangu zote nilizonazo kuhakikisha kwamba unapotea katika uso wa dunia. Heri ungebaki katika maficho yako kuliko kujitokeza. Umejileta mwenyewe katika mdomo wa mamba na ninakuhakikishia kwamba huu ndio mwisho wako. Akasema Dr. Joshua kwa ukali sana. He can be trusted. Akasema Rose kwamba anaweza kuaminika. What? Dr. Joshua akashangaa. Do you trust this guy? Do you know who he is? Akimaanisha kwamba unamwamini huyu jamaa? Unajua ni nani? Akauliza Dr. Joshua kwa ukali sana. Yes, I do trust him. And you have to. Akimsema kwamba namwamini ndio, na nataka kumwamini pia. Akasema Rose. Dr. Joshua akamtazama kwa macho makali na kusema, unashangaa sana Rose. Huyu mtu hafai kabisa kuaminiwa. Amenifanyia mambo mengi sana ambayo siwezi kabisa kumsamehe hata aseme nini. Dr. Joshua, naomba unisikilize. Nimekuleta hapa makusudi kabisa ili uweze kuonana na Elibariki, mtu ambaye umekuwa ukiota kumpata usiku na mchana. Huyu ndiye ambaye alikuwa ni kikwazo kikubwa katika mpango wako wa kuuza kirusi ya ABY. Unapaswa ufurahi badala ya kukasirika. Kwa sasa huyu ndiye mkombozi wako hapa. Yaani huyu ndiye ambaye anaweza kukusababisha ukamaliza biashara yako hiyo kwa amani na usalama. Huyu awe mkombozi wangu. Rose, nashindwa kukuelewa kwa nini unamwamini sana huyu mtu. Hafai huyu mtu kuaminiwa hata kidogo. Akasema kwa ukali Dr. Joshua. Namwamini kwa sababu ndiye aliniachia mimi huru kutoka mahala ambako nilikuwa nimefungwa. Aliwasaliti wenzake na kuniachia huru kwa lengo la kutaka nikukutanishe naye tu. Hata kama ukimwangalia machoni anamaanisha kile anachokiongea. Amechoka kukimbia kimbia tu huku na kule kila siku kujificha. He needs his normal life back. Akamaanisha kama anahitaji maisha yake ya kawaida yarudi. Na mtu pekee ambaye anaweza kafanya hilo ni wewe. Elibariki alikuwa anashirikiana na watu ambao walikuwa wanakufuatilia wewe usiku na mchana, na ambao wana nia dhati kabisa kuhakikisha kwamba mpango wako wa kuiuza package ile haufanikiwi. They are dangerous people and I swear, akimaanisha kwamba ni watu hatari, na hapa kama ukipuuza basi utakuwa ni mwisho wako. Wana kila ushahidi wa kuweza kukutia hatiani wewe. Elibariki anafahamu kila mpango wao na jinsi alivyojipanga kukuangusha, na anaweza kawa ni msaada mkubwa sana kwako. Akasema Rose. Dr. Joshua akamtazama tena kwa makini kisha akasema, ni ya kweli anayosema Rose? Watu hao ambao ulikuwa unashirikiana nao ni kina nani? Wamepanga mipango gani kuhusu mimi?
Akauliza Dr. Joshua. Mr. President, anachokisema Rosemary ni kitu cha kweli kabisa. Nimeshirikiana na wenzangu ambao lengo letu lilikuwa ni kuhakikisha kwanza mpango wako haufanikiwi na pili ni kuhakikisha kwamba unapatikana ushahidi wa kutosha kabisa kuweza kukutia hatiani kwa kifo cha mkeo Dr. Flora. Nimetafakari sana nikaona kwamba hata kama tukifanikiwa kuweza kuizuia mipango yako na kufanikiwa kuweza kufikisha mbele za sheria, hakuna faida yote ambayo mimi naweza kuipata, kwani mimi bado nina kesi ya kuweza kujibu na kusababisha kifo cha Flaviana. Na ni wewe pekee ndiye ambaye unaweza ukanirejeshea maisha yangu mimi ya kawaida. Hivyo nikaona kwamba njia pekee ni kuwasaliti wenzangu na kuona na wewe ni kuombe msamaha na tuweze kuyamaliza haya mambo. Dr. Joshua, tafadhali naomba uniamini kwamba haikuwa kazi rahisi kuweza kuwasaliti wenzangu na kumwacha huru Rosemary. Lakini nimefanya hivyo kwa lengo moja tu la kutaka kuishi maisha yangu ya kawaida mimi, akasema Jaji Elibariki. Jaji, una maneno mazuri ambayo yananifanya nitake kuweza kukuamini tena, lakini bado hujanishawishi. Nitawezaje kuweza kukuamini mtu ambaye nilikupenda kama mwanangu na nikakuamini, lakini ukanigeuka na kunifanyia mambo ya ajabu kama uliyoyafanya? Kama nikikuamini leo hii nitakuwa na uhakika gani kwamba hautakuja kunigeuka tena na kunisaliti? Akauliza Dr. Joshua. Mr. President, naomba uniamini. Najua bado itakuwa rahisi kuweza kuniamini moja kwa moja, lakini hebu naomba nikuhakikishie kwamba I know things that you want to know so badly. I can tell you all the plans they have on you. Akamaanisha kwamba najua vitu vingi ambavyo unahitaji kuvijua sana, na nitakwambia kila mpango aliopanga juu yako. Nitakusaidia hata kuweza kuwapata hao wenzangu wote, lakini nitafanya tu hayo endapo kama mtakuwa tayari kuweza kunisamehe na kunirejeshea uhuru wangu, kurejeshea maisha yangu ya kawaida, kurejeshea kazi yangu na kusafisha jina langu, akasema Jaji Elibariki. Dr. Joshua akamtazama kwa zaidi ya dakika moja, alafu akamgeukia Rose na kusema, Rose, naomba tutoke tuongee nje kidogo. Dr. Joshua na Rose wakatoka nje ya kile chumba. Rose, unaniweka katika wakati mgumu sana na kunitaka mimi nimwamini huyu jamaa tena. Wewe ni mtu mbaya mno, akasema Dr. Joshua. Right now this is only guy you need to trust with your life. Akamaanisha kwamba kwa sasa hivi huyu jamaa ndo mtu pekee ambaye unatakiwa kumwamini kwa maisha yako wewe, akasema Rose. Elibariki anafahamu mambo yako yote na vile vile anaifahamu mipango yote aliyoipanga kina Matayo juu yako. Tafadhali usiache kumwamini tena jaji. Hautopoteza kitu kama ukimwamini tena. Utafanikiwa katika malengo yako na wabaya wako wote watashindwa. This is your last call, Mr. President. Akamaanisha kwamba hii ndio simu yako ya mwisho bwana rais. Akasema Rose. Dr. Joshua akainama kafikiri kama dakika mbili hivi, alafu akasema, okay, nitafuata ushauri wako na nitamrejeshea Elibariki uhuru wake, lakini anatakiwa aoneshe kwanza juhudi za kuweza kunishawishi nimwamini kwa kuonyesha kuikapa mipango yote iliyopangwa na hao jamaa zake na kuwafutilia mbali, na kama nikifanikiwa basi nitamwamini, lakini kama ananidanganya I will kill him. Akimaanisha kwamba nitamuua. That's good, akasema Rose. What about me? Bado hujanipa jibu lolote kuhusiana na yale tuliyoongea. Kumbuka Elibariki works under my command. Akasema kwamba vipi kuhusu mimi? Kumbuka Elibariki anafanya kazi chini ya amri yangu mimi, akasema Rose. Kuhusu swala la kwanza nitakuweka katika mgao endapo kama biashara ikifanikiwa kwenda vizuri. Swala la pili naomba niondoke nalo, nitalitafakari kwanza na kuona namna ambavyo ninavyoweza kulifanyia kazi, na kisha baada ya msiba wa mwanangu kumalizika, mimi na wewe tutakuwa na kikao kujadili swala hili kwa upana zaidi, lakini nakuhakikishia kwamba nitakusaidia kwa sababu hata wewe pia umenisaidia sana kumpata huyu mtu ambaye vyombo vya dola vimeshindwa, akasema Dr. Joshua. Kisha wakarejea ndani. Jaji, nimeongea na Rose hapa na amenishawishi nikubali kukuamini tena. Nimekubali kulifanya hilo na nitakurejeshea uhuru wako. Nitaliondoa agizo la kuweza kukusaka na utaendelea maisha yako ya kawaida, lakini kama tu ukinionyesha kuweza kuwapata hao jamaa zako pamoja na kuendeleza mipango yao yote walioipanga juu yangu. Endapo ukishirikiana nami vizuri, basi unaweza ukafaidika sana badala ya kutaka mapambano na mtu kama mimi na unaishia kutangatanga tu kama ndege. Na kuhakikisha kwamba endapo kama utanisaidia katika hili, basi utafurahia mwenyewe. Utakuwa na maisha mazuri sana na hautajilaumu kwa nini hukushirikiana na mimi tangu mapema. Pamoja na hayo, nataka nikuonye kwamba tayari unafahamu mambo yangu mengi sana, kwa hiyo ninachokitaka kingine ni kuufunga mdomo wako. Sitaki uropoke chochote kama watu wengine ambao niliwaamini lakini kumbe walikuwa ni wasaliti wakubwa kama kina Amos. Kitu cha mwisho ambacho ninachotaka kuwa muwazi kwako ni kwamba kwa sasa hivi, kwa kuwa bado sijarejesha imani kubwa kwako, sitakupa nafasi ya kupumua. Nitakufuatilia usiku na mchana, kila mahala uendako utaongozana na mlinzi nitakayekuwa nimemteua mimi, na hata kuchunguza kwa kila kitu ninachokifanya, kila simu unayopiga na kila unayoongea naye. Nikilizika kwamba unafaa kuaminiwa, basi nitakuacha uwe huru kufanya ambacho unachokitaka, lakini kwa sasa hivi Hadi hapo baadaye, you will be under my control. Akimaanisha kama atakuendesha mimi, akasema Dr. Joshua. Tumeelewana Elibariki? Ndio Mr. President, tumeelewana, akasema Elibariki. Mfungueni hizo pingu, nitaondoka naye ili akahudhurie msiba mke wake, akasema Dr. Joshua. Rose akampigia simu Fernando mlinzi wake na kumtaka afike mara moja, naye hakupoteza muda akafika akamfungua Jaji Elibariki pingu alizokuwa amefungwa. Take him somewhere to clean up. Akimaanisha kama mpeleke sehemu akaoge. Hataki kuonekanika kama ametoka kifungoni, akasema Dr. Joshua. Alafu wakatoka mle chumbani wakaongozana hadi sebuleni ambako Dr. Joshua akakaribishwa kinywaji wakati akimsubiri Elibariki aweze kuoga na kujiweka safi. Rosemary akamchukua Elibariki hadi katika chumba ambacho kilichokuwa cha Henry, akamwacha mle ili aweze kuoga. Baada ya kuoga akagongewa mlango na kuletewa suti nzuri ya gharama iliyokuwa ya Henry. Elibariki akavaa na kupendeza, kisha akashusha ngazi hadi sebuleni alikokuwa Dr. Joshua. Now you look like a gentleman, akasema Dr. Joshua kwamba unaonekana sasa kama mwanaume mtanashati, akasema Dr. Joshua. Kwa sasa hivi usijibu chochote kile endapo ukiulizwa mahala ulikokuwa na kuhusiana na shambulio lile ambalo ulikuwa umenusurika na lile ambalo lilisababisha kifo cha mkeo, akasema Dr. Joshua. Kisha akaongozana na Jaji Elibariki hadi katika gari, wakapanda na kuagana na Rose wakaondoka. Later tonight me and you will have a long and serious talk, akasema Dr. Joshua kwamba usiku wa leo mimi na wewe tutakuwa na maongezi marefu sana na ya umakini sana. Jaji Elibariki akatikisa kichwa kukubaliana naye. Elibariki anaonekana kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho ninachokifanya. Ameamua kurudi mwenyewe na kuomba msamaha. Kama angelifanya hivi mapema wala tusingefika hapa tulipofika. Tungeweza kupiga hatua kubwa sana na wala tusingehitaji tena hata kufanya kazi. Tatizo la hawa vijana wanatafuta ushujaa, lakini matokeo yake ndo haya sasa. Amekosa mwelekeo wa maisha yake, ameharibika. Na kama asingeshtuka mapema na kuja kuniomba msamaha, ningemfutilia mbali kutoka katika uso wa dunia mimi, akawaza Dr. Joshua. Hata tunaoshirikiana nao ni akina nani? Waonekana watu makini sana na wenye ujuzi wa hali ya juu sana, kiasi cha kuweza kufahamu kila kitu ambacho ninachokifanya. Watu hawa hawatakiwi kuachwa hai hata kidogo. Ni watu ambao natakiwa kuweza kuwaondoa haraka sana, akasema Dr. Joshua. Minong'ono ilianza msibani mara tu baada ya Dr. Joshua kurejea akiwa ameongozana na Jaji Elibariki, mtu ambaye alitajwa kuhusika katika kifo cha Flaviana. Kuonekana kwako hapa kutazua maswali mengi sana, maneno mengi yatasemwa, lakini unatakiwa uwe mvumilivu sana na usioneshe aina yote ya wasiwasi, Dr. Joshua akamnong'oneza Jaji Elibariki. Japokuwa ilikuwa ni usiku tayari, lakini taarifa ya kuonekana kwa Jaji Elibariki pale msibani ilisambaa kwa kasi na watu mbalimbali wakaanza kuja kumpa pole, na wengi wakitaka kushuhudia kama taarifa zile ni za kweli ama si kweli. Nusura Dr. Kigomba aanguke kwa mshtuko aliokuwa ameupata alipoona Dr. Joshua akiwa ameongozana na mtu ambaye alimuita kama adui yake mkubwa ambaye ni Jaji Elibariki. What the hell is this? Akimaanisha kwamba ni kuzimu gani? Akajiuliza Dr. Kigomba kwa mshangao mkubwa. Hakuamini macho yake kama kweli Dr. Joshua alikuwa ameongozana na adui yao namba moja. Dr. Joshua anadiliki vipi kuongozana na Elibariki, mtu ambaye ni hatari sana kwetu? Mtu huyu tayari anafahamu siri ya kilichomua Dr. Flora, kwa hiyo ni mtu hatari sana, na Dr. Joshua ametumia nguvu kubwa kumtafuta, lakini nashangaa leo hii ameongozana naye bila hata wasiwasi wowote. What is going on? Kuna mambo Joshua ambayo alinificha kunieleza ukweli. Aliniambia kwamba anakwenda kuonana na Rosemary Mkozumi, lakini badala yake anarejea akiwa ameongozana na adui mkubwa Jaji Elibariki. Mbona kama vile kuna kitu ambacho kinaendelea hapa nisichokielewa? Akajiuliza Dr. Kigomba. Hapana, lazima nimuulize Dr. Joshua ni ufahamu ukweli kama kuna jambo ambalo linaloendelea na kuniweka wazi. Nimeweka rehani maisha yangu ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo yetu yanafanikiwa, lakini kwa kitendo hiki cha kukosa Elibariki kimenipa mashaka kidogo, and I have to know the truth. Akamaanisha kama nataka nijue ukweli. Akawaza Dr. Kigomba na kumfuata Dr. Joshua akamwomba aongee pembeni kidogo. Joshua aliinuka akasogea pembeni, akawaambia walinzi wake wasogee pembeni ili wapate kuongea na Kigomba ambaye uso wake ulionyesha wazi kabisa alikuwa na jambo linalomsumbua. Kigomba, nafahamu nilichoniitia. Najua unachotaka kukifahamu. Nitakueleza kila kitu lakini sio kwa sasa hivi, akasema Dr. Joshua. Dr. Joshua, mimi na wewe ni watu ambao tunaaminiana sana, na hata siku moja sijawahi kabisa kwenda kinyume na maagizo yako, na nimekuwa ni mwaminifu sana kwako. Tumetumia nguvu kubwa sana kuweza kumuondoa Elibariki katika ramani ya dunia, lakini ghafla tu umeonekana ukiwa naye. Kitendo hiki kimezua maswali mengi sana kichwani kwangu. Si kwangu tu bali hata kwa watu wote, kwani tayari kila mtu anamfahamu kwamba Elibariki ndiye aliyesababisha kifo cha Flaviana. Utatumia sentensi gani kuweza kumsafisha Elibariki?
Wale wote wajitokeza hadharani na kutangaza kwamba Jaji Bariki ndiye mtuhumiwa nambari 1 wa kusababisha kifo cha mkeo, watakuonaje? Wataonekanaje? Huoni kama wataonekanika ni waongo na wanaobahatisha kazi zao? Dr. Joshua, please explain to me everything. Akamwambia kwamba nieleze kila kitu, akasema Dr. Kigomba. Dr. Kigomba, naomba unipe muda nitakueleza kila kitu kuhusiana na Jaji Bariki. Kuna mambo mengi ambayo mimi na wewe tunatakiwa kuweza kuyafahamu kuhusiana na Jaji Bariki, akasema Dr. Joshua. Dr. Joshua, sikufichi ndugu yangu. Umeniweka katika wakati mgumu sana wa kuendelea kuifanya kazi. Anyway, nitasubiri maelekezo yako kama ulivyoniahidi. By the way, Hussein amekwisha wasili. Nimekwenda kumpokea na kumpeleka katika hoteli. Amekuja na msafara wa watu 10 na ulinzi nimeimarisha sana katika eneo hilo alilofikia, akasema Dr. Kigomba. Asante sana kwa taarifa hizo Dr. Kigomba, ila naomba usihofu kitu kuhusu Elibariki. Kila kitu kitakwenda kama kilivyopangwa na zaidi ya yote huyu jamaa atakuwa ni msaada mkubwa sana kwetu. Believe me. Akionyesha kwamba ni amini. Akasema Dr. Joshua na kuachana na Kigomba akarejea mahala ambako alikokuwa amekaa Elibariki. Najua kutahitajika maelezo ya kutosha kuhusiana na Elibariki, lakini hakuna kitakachoharibika. Kila kitu kitakwenda vizuri tu. Pote ambali watakavyoweza kuongea na waongee tu, lakini Elibariki ni mtu ambaye namuhitaji sana kwa sasa, akawaza Dr. Joshua. Taarifa za kuonekana kwa Elibariki pale msibani zilimfikia pia Ana, mtoto wa rais, na kumshtua sana. Haraka haraka alitoka na kumfuata Elibariki mahala aliko, akamkuta akiwa amekaa na baba yake, akamsalimia kisha akarejea ndani. Hakupata nafasi ya kuongea naye jambo lolote ile zaidi ya salamu. Bado siamini, naona ni kama maajabu. Elibariki ametokea msibani? Alikuwa amejificha wapi? Kwa nini ameongozana na baba wakati ni yeye ndiye ambaye alikishia kwamba baba anahusika katika kifo cha mama na Flavian? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Akajiuliza Ana wakati akirejea ndani. Lazima nipate nafasi ya kuweza kumhoji na kufahamu ukweli kuhusu yale yote ambayo alionieleza na kwa nini anashirikiana tena na baba wakati anajua kabisa kwamba ndiye ambaye amesababisha kifo cha mke wake pamoja na mama, akawaza. Takribani masaa mawili yamekatika sasa, Anita akiwa yupo katika chumba ambacho kimepewa jina la room number 5. Hiki ni chumba ambacho kipo ndani ya jumba la Rosemary Mkozumi ambacho hutumiwa kwa ajili ya kutesea watu. Anita alikuwa amefungiwa miguu na mikono katika kitanda akiwa hoi na hakuwa akitazamika kwa namna alivyochafuka kwa damu. Ndani ya chumba kile alikuwa Rosemary Mkozumi, mlinzi wake mkuu Fernando, pamoja na mtu mwingine ajulikanaye kwa jina la Gaboni. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kutesa watu. Ndani ya chumba kile kulikuwa kuna mitambo mbalimbali maalum kabisa kwa ajili ya kutesea watu. Madam, nadhani kwa nini inabidi tuishie hapo, kwani tukiendelea zaidi ya hapa anaweza kupoteza maisha. Tumwache apumzike na tutaendelea naye tena zoezi hilo kesho, akasema Gabon. Rosemary Mkozumi akamtazama kwa macho makali na kusema, ni mara ya kwanza leo kukusikia umemwonea huruma mtu na kupendekeza tusiendelee kumtesa. You have let me down, Gabon. I'm totally disappointed. Akamwambia umeniangusha, yani nimekatishwa, nimevunjwa kabisa moyo na wewe, akasema Rose. Madam, tumemtesa sana huyo msichana na wewe mwenyewe umeshuhudia. Ninaomba nikiri kabisa kwamba katika muda wote wa kuifanya kazi hata siku moja sijawahi kumtesa mtu jasiri kama huyu. Nimetumia kila aina ya mateso lakini bado hajafungua mdomo wake na kutupatia kile ambacho tunakitaka. Naomba mnisikilize na tumwache kwa leo apumzike hadi kesho. Tukiendelea kusema kumtesa ili tutamuua na kukosa kila kitu, akasema Gabon. Gaboni, hujamenya vya kutosha huyu. Endelea na kazi hadi nitakaposema mwenyewe basi, akasema Rosemary Mkozumi. Madam, nadhani kwamba Gabon yuko sahihi. Tumpumzishe msichana hadi kesho. Tunaweza kumpoteza na kukosa kila kitu, akasema Fernando. Rosa akamtazama tena Anita alafu akasema, okay sawa. Tupumzishe hadi kesho, ila kesho lazima tuhakikishe kwamba anafumbua mdomo wake na kutupatia kile ambacho tunachokitaka, akasema Rosemary Mkozumi na kuinuka kuelekea chumbani kwake. Huyu Matano kundi lake wanaonekana kwamba ni watu waliokubuhu sana katika hizi kazi. Huyu msichana pamoja na mateso yote lakini bado hajathubutu kufungua mdomo wake na kutamka hata neno moja. Ujasiri namna hii hupatikana kwa wanajeshi ama majasusi pekee. Watu hawa wamekula yamini kabisa ya kuto kusema jambo lolote lile, na ina hakika hata kama tukimtesa vipi yuko tayari kufa kuliko kutueleza mahala aliko Matayo. Kama huyo msichana mdogo yuko hivi, je, huyo Matayo mwenyewe atakuwaje? Lakini pamoja na yote lazima nihakikishe kwamba nimemtia mikononi Matayo kwa gharama zote zile ndani ya kipindi kifupi sana, na kama nisipofanya hivyo he will hunt me like a ghost. Akimaanisha kwamba ataniwinda kama mzimu. Akawaza Rosemary kwa akiendelea akielekea chumbani kwake.
Gaboni akisaidia na Fernando akamfungua Anita na kumtoa mle chumbani, wakamrejesha katika chumba alichokuwa amefungiwa. Hakuwa akitazamika, uso wake wote ulikuwa umetapakaa damu, hakuwa hata na nguvu ya kuweza kusimama. Baada ya kumlaza kitandani, Gabon na Fernando wakatoka mle chumbani wakafunga chumba. Fernando, simfahamu huyu msichana ni nani na amefanya nini, lakini na kuhakikishia kwamba ni mmoja kati ya wanawake majasiri mno. Kwa mateso niliyompa, sina hakika kabisa kama hata mimi mwenyewe ningeweza kuyavumilia. Lazima ningesema tu ambacho ninachotaka kukisema. Nina hakika hata kama tukiendelea kumtesa tena kesho hatasema chochote. Ana ujasiri wa kipekee sana na yuko radhi kabisa kufa kuliko kuonyesha mahala aliko huyo mwenzake. Huyu sio mtu wa kawaida, lazima atakayempata mafunzo ya hali ya juu sana kuhusiana na kutokutoa siri. Pamoja na hayo, kwa usiku wa leo tunatakiwa kuweza kumchoma sindano ambayo itampunguzia maumivu na atalala vizuri bila matatizo. Madam Rose anatulipa pesa nyingi sana, lakini nyakati nyingine lazima tuwe na mioyo ya binadamu. Tumsaidie huyo msichana, akasema Gabu. Na Fernando akafikiria kidogo na kusema, lakini endapo madam akiweza kufahamu kuhusu jambo hili, sote tutakuwa tuko matatizoni. Usijali kuhusu hawezi kabisa kujua. It's just you and me. Akionyesha kama ni mimi na wewe tu. Akasema Gabu na kuingia tena chumbani, akafungua sanduku lake, akatoa kichupa fulani hivi cha dawa, akamchoma Anita kisha akatoka. Nimekuwa mtesaji kwa muda mrefu, lakini sijui ni kwa nini aisee kwa huyu dada moyo wangu mimi unaniuma sana kumtesa. Laiti ningelikuwa na uwezo wa kuweza kumsaidia ili aweze hata kutoroka, basi mimi ningefanya hivyo. Lakini sina uwezo wa kumsaidia, akawaza Gabon wakati akitoka mle chumbani. Sawa bana. Ni watu wachache walionekanika kuwa macho pale msibani, wengi tayari walikuwa wamekwisha lala. Wakati wengine wakiwa kwa usingizini ndani ya chumba cha maongezi ya faragha ndani ya jumba hili, Dr. Joshua na Jaji Bariki walikuwa na maongezi ya muhimu sana. Mr. Judge, it is me and you now. We have all the time in this world, so tell me everything. Akimaanisha kwamba na jaji ni mimi na wewe tu sasa hivi. Na tuna muda wote hapa duniani, kwa hiyo niambie kila kitu. Akasema Dr. Joshua. Mr. President, kwanza kabisa napenda nikushukuru tena kwa kunipa uhuru huu hapa na nimeweza kuzuia msiba wa mke wangu. Kitu ambacho sikuwa natarajia kabisa kwamba ningekipata. Kama nilivyokueleza awali ni kwamba hii sintofahamu yote ilianza baada ya kesi ya PENIELA. Kama nakumbuka, mimi ndiye ambaye nilikuwa nimehukumu ile kesi na kumwachia huru. Kesi ile ilikuwa na sintofahamu nyingi sana. Baada ya maamuzi yale nilikuwa nimeyatoa ya kumwachia huru PENIELA, mambo mengi sana yalikuwa yanazungumzwa na zaidi na zaidi sana ilipokuwa nimepokea lawama nyingi mno, na hata wewe mwenyewe ulilaumu sana kwa kupuuza kile ambacho ulikuwa umeniamuru mimi niweze kukifanya. Baada ya kesi ile nilijiuliza sana kwa nini nguvu kubwa ilikuwa imetumika katika PENIELA kwamba akutwe na hatia na afungwe. Nilikosa jibu, nikaamua kutafuta ukweli wa nani aliyemuua Edison na kumtupia kesi PENIELA. Sikuwa mtaalamu wa kufanya uchunguzi, hivyo ikanilazimu kuweza kumtafuta mtu ambaye anaweza akafanya kazi hii hapa. Na nikampata Matayo. Matayo aliwahi kufanya kazi katika idara ya ujasusi na baadaye aliamua kuiacha tu kazi hiyo baada ya familia yake yote kuteketezwa kwa moto. Ilibaki nyamaza kidogo kisha kaendelea. Na wakati uchunguzi kunaendelea kuhusiana na nani alimuua Edison, kulitokea kifo cha Dr. Flora. Flaviana akamwomba nimsaidie kufanya uchunguzi wa kubaini sababu ya kifo chake. Kwa kumtumia Matayo tuliweza kufanikiwa kugundua ni nini kilimuua Dr. Flora. Taarifa ile tukaileta na kwa bahati mbaya ukaikataa na badala yake ukaita ripoti ile ambayo ilidai kwamba ni kutoka kwa madaktari wakuu wa hospitali kuu ya taifa. Usiku wa siku ile Flaviana akanipigia simu na kuniomba tuonane, na akaniomba tuachane kabisa na mambo ya ripoti zile za uchunguzi kwani hazitatusaidia chochote kile. Mimi kama jaji na ambaye siku zote ninataka haki sikukubaliana naye, nikaondoka. Kabla sijaingia katika gari nikapigiwa simu na mwanamke mmoja ambaye simfahamu, akaniomba nisiingie katika ile gari kwani kuna mpango wa kuniua. Nikampuuza nikaendelea na safari yangu. Garini nilikuwepo mimi na mwenzangu mmoja anaitwa Noah. Baadaye tukashambuliwa na Noah akapoteza maisha na mimi nikawa nimechukuliwa na yule mwanamke nisiyemjua, nikaenda kujificha kwa PENIELA. Baadaye Matayo akawa amekuja kunichukua na nikaenda kujificha kwake. Akanyamaza akameza mate na kuendelea. Kitu kile cha mimi kuweza kunusurika kuuawa kiliongeza udadisi na kutufanya tutake kuchunguza zaidi, na ndipo tukagundua mambo mengine ambayo yalijificha zaidi. Kwanza kabisa tugundua uwepo wa kikundi kinachoitwa Team SC41. Kikundi wait, wait, Dr. Joshua akamkatisha. Umesema Team SC41? Ni kitu gani hicho? Akauliza. Hiki ni kikundi kidogo ambacho kinachofanya shughuli zake kwa asili kubwa sana hapa nchini. Lengo lao kuu likiwa ni kulinda maslahi ya Marekani hapa nchini. What? Yaani hapa nchini kuna kitu kama hicho? Kwa nini mimi nisikifahamu? Kimeanza lini hicho kikundi?
Sio rahisi kufahamu kuhusu kikundi hiki kwani ni cha siri sana na kilianza wakati wa awamu ya Deus Mkozumi. Kikundi hiki ni cha watu wachache sana ambao hujishughulisha na kazi moja tu ya kuhakikisha kwamba maslahi ya Marekani yanalindwa. Kwa hiyo wamepenyeza mizizi yao katika serikali na wanaweza kupata habari kila ambacho kinachoendelea, na hivyo wanaweza kujua kama kuna hatari yoyote katika uwekezaji mkubwa wa Marekani hapa nchini, akasema Elibariki. Timu SC41 waliweza kufahamu kuhusiana na biashara ambayo walikuwa wanataka kuifanya ya package yenye kirusi ABY na mikakati ya kuweza kuipata package hiyo. Hebu subiri kidogo jaji. Umesema timu SC41 iligundua kuhusiana na package, nataka kujua waligunduaje wakati swala hili lilikuwa ni la siri kubwa sana. Tulikuwa tunalifahamu ni watu watatu tu, mimi, Dr. Kigomba na Kapteni Amos. Hao wenzako uliokuwa unashirikiana nao pia ni timu SC41, akauliza Dr. Joshua. Watu niliokuwa nashirikiana nao sio washirika wa timu SC41. Kuhusu timu SC41 waligunduaje kuhusu mpango huo wakiuza package yenye kirusi ABY ni kwamba tayari walikuwa na watu wao ambao walikuwa wakiwatumia kupata taarifa zote hizo na kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika. Walikuwa na watu wao? Akauliza Dr. Joshua kwa mshangao. Ndio. Hukuwa unalifahamu hili Mr. President, lakini watu ambao waliokuwa wakiwatumia ni Captain Amos na Peniela. Peniela? Dr. Joshua akashtuka na ghafla akasimama akamshika Jelibariki na kwa nguvu akamkaba shingoni. Sikiliza Jelibariki, najua wewe na wenzako mmekwisha nichunguza sana na mmefahamu mambo mengi sana kuhusu mimi. Kwa hiyo ina hakika tayari umekwisha fahamu Peniela kwamba ni nani kwangu. So be very careful when you mention that name in front of me. Akamaanisha kwamba kuwa makini sana unapotaja hilo jina mbele yangu mimi. Akasema Dr. Joshua, alafu akamwachia Jelibariki ambaye alikuwa akikohoa kutokana na kukabwa shingoni. Mr. President, ulitaka nikueleze ukweli na ndicho kitu ambacho ninachokifanya hapa. I'm telling you the truth. Ukweli ninaokueleza hapa utakuwa ni msaada mkubwa sana kwa Mr. President, na ili mambo yako yafanikiwe, unatakiwa utulie na unisikilize kila kile ambacho nitakachokuwa nakuambia hapa, na naomba uniamini hata kama utaumia. Akasema Jelibariki, vyote vitakavyokuwa, lakini nimesema hivi, sitaki kusikia jina la Peniela likitajwa humu ndani. Akaendelea kusisitiza Dr. Joshua kwa ukali sana. Dr. Joshua, nimewasaliti wenzangu waliojitolea maisha yao kwa ajili yangu mimi, kwa hiyo sina haja ya kuweza kuficha tena jambo lolote lile. Niruhusu nikueleze ukweli wote bila kukuficha hata kitu kimoja. Akasema Jelibariki. Dr. Joshua akujibu kitu, akabaki kimya, alionekana kuchanganyikiwa sana na Jelibariki alivyokuwa amemtaja Peniela. Dr. Joshua, ukimya huo ni ishara kwamba naruhusiwa kuendelea, akasema Jelibariki, alafu akaendelea. Peniela ni mtu ambaye timu SC41 wanamtumia sana katika mipango yao mingi na wali Jelibariki, tafadhali naomba nisirudie tena kulisema hili swala. Sitaki jina Peniela liingie katika maongezi yetu. Kwa nini hutaki kunisikia lakini? Peniela ni malaika wangu mimi na hawezi kabisa katu kunifanyia hayo unayosema wewe. Akasema Dr. Joshua kwa ukali. What do you want me to say, Mr. President? You don't want to know the truth. Akamwambia nataka niseme nini rais? Hutaki kujua ukweli? Akauliza Jelibariki. Dr. Joshua hakujibu kitu. Kama hutaki kusikia ukweli ninaotaka kukueleza, basi hakuna haja ya kuweza kuendelea na maongezi haya. Watu ambao hutaki ni waseme ndio hao hao ambao wamekusaliti wewe na kutoa habari zako. Peniela ambaye umekuwa ukimuona kama malaika wako hakupendi hata chembe, na ndiye ambaye anaongoza mipango yote ya kuangamiza wewe. Anatumiwa na timu SC41 ambao ndio waliompa mafunzo na akamuunganisha kwako makusudi kabisa akimtumia Captain Amos. Walikuwa na lengo lao moja tu la kuipata package hiyo. Na kuhakikisha tena Mr. President kwamba Peniela ni mwanamke hatari sana ambaye hana mapenzi yote kwako, bali anayetumiwa ili kuweza kukumaliza wewe. Na kama uniamini hili nikwambialo, basi usichukue hatua zote zile, na baada ya muda utaamini kile ambacho ninachokwambia. Peniela amekuwa akiutumia vizuri uzuri wake ili kuweza kupata taarifa mbalimbali kutoka kwa watu tofauti tofauti. Unafahamu kwamba mpaka sasa hivi tayari Peniela na Dr. Kigomba wana mahusiano ya kimapenzi? What? Dr. Joshua akashangaa sana. Lazima ushtuke kwa sababu ni kitu ambacho hujakitegemea kabisa, lakini huo ndio ukweli. Dr. Kigomba na Peniela ni wapenzi. No, I can't believe this. Akionyesha kama siwezi kuamini hili, akasema Dr. Joshua. Ulimpa Dr. Kigomba jukumu la kuweza kumchunguza Peniela kama ana mahusiano yote na mimi, si ndio? Ndio, nilimpa kazi hiyo baada ya kupata taarifa kwamba ulikuwa umejificha kwa Peniela, akasema Dr. Joshua. Basi ulipompa jukumu hilo, alijikuta akiingia katika mahusiano na Peniela na akasahau kabisa hata jukumu lilokuwa umemkabidhi. Kukuhakikishia hilo, kuna saa ambayo Peniela alimpa Dr. Kigomba ambayo akivaa humuonesha kila sehemu alipo. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwao kuweza kumfuatilia. Wanamfuatilia Dr. Kigomba kwa sababu wanafahamu ndiye ambaye anamtumia sana katika mipango yako mingi, na hasa huwa pake. Kwa kumtumia Peniela aweze kuunganisha simu ya Dr. Kigomba katika kompyuta yao.
Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kuweza kusikia kila kile ambacho Dr. Kigomba alikuwa anakiongea katika simu yake. Kila ambacho alikuwa anaongea naye katika simu tulikuwa tunakisikia. Tayari wanafahamu kuhusu kila mpango ambao mnaopanga. Wanafahamu kuhusu ujio wa Hussein ambaye ndiye anayekuja kuichukua pakeji hiyo, na kwa ujumla niseme kwamba wanafahamu siri zako nyingi sana. Na hii yote imewezekana kwa sababu ya Peniela. Akasema Jaji Bariki, oh my God. Akasema Dr. Joshua na kuinama. Peniela, Peniela. Akasema kwa uchungu na kusimama, kisha kwa hasira akaipindua meza. Ah! Akapiga makelele mkubwa kweli kweli, alafu akakaa chini na kuanza kudondosha machozi. Mr. President, tafadhali naomba unyamaze na tuendelee na maongezi yetu. Wewe ni mtu mkubwa, ndiye kiongozi wa nchi, kwa hiyo hutakiwi kabisa kudondosha chozi hata kama ukiumia vipi. Crying is a sign of defeat and you are the powerful man in this country, so don't let them defeat you. I can help you, Mr. President. Kumaanisha kwamba kulia ni ishara ya kushindwa, na wewe ni mtu mwenye nguvu sana katika nchi. Kwa hiyo usiache wakushinde. Mimi naweza kukusaidia Mheshimiwa Rais. Akasema Jaji Bariki na kumshika mkono Dr. Joshua akamketisha sofani. Jaji, nimeshindwa kuvumilia, imenibidi nitoe tu machozi kutokana na jinsi ambavyo nilivyoumizwa na taarifa hizi. Nampenda Peniela kwa moyo wangu wote na kila ambacho ninachokifanya nakifanya kwa ajili yake. Oh jamani, kwa nini Peniela anifanyie hivi? Nilimpenda yule msichana na nilikuwa tayari kabisa kufanya kila kitu kinachoweza ili kuweza kumfurahisha, lakini kumbe nilikuwa namfurahisha nyoka. Nimeumia sana. Akasema Dr. Joshua. Pole sana Dr. Joshua, hivyo ndivyo jinsi watu jinsi walivyo. Wale ambao unawapenda na kuamini ndio hao ambao kesho watakao kuangamiza. Unatakiwa uwe makini sana kabla ya kuamini mtu yoyote yule. Akasema Jaji Bariki. Asante sana jaji kwa kuweza kunifumbua macho. Nilikuwa napofushwa na Peniela, niliamini kwamba yeye ni malaika, kumbe alikuwa ni ibilisi ambaye alikuwa anatafuta roho yangu. Umeniokoa sana jaji. Sikutegemea kabisa kama siku moja ungegeuka na kuwa mkombozi wangu mimi. Na kweli nitamsaka Peniela kokote aliko na nitampata tu. Dr. Joshua, kwanza kabisa kabla ya kuwatafuta Peniela na Matayo kuna mambo ambayo lazima tuyafanye. Hebu nishauri kijana wangu, akasema Dr. Joshua. Kwani Peniela umekwisha wasiliana naye toka jana? Akauliza Elibariki. Nilikuwa na miadi ya kuonana naye jana mchana, lakini nilimpigia simu na haikuwa inapatikana. Basi lengo la kutaka kuonana na wewe lilikuwa ni kuweza kuipata simu yako ili aweze kuipata namba ya za Hussein, kwani bado mpaka sasa hawamfahamu, na kupitia namba hizo za simu wangeweza kumfahamu kiurahisi sana. Lakini endapo kama akikupigia simu na kutaka muonane, usimueleze chochote kile kuhusu haya ambayo niliyokuambia na upange kukutana naye, na hii itakuwa ndo njia rahisi ya kuweza kumkamata, kwani mpaka sasa hivi bado hajafahamu kwamba niko na wewe. Pili, kuhusu Dr. Kigomba, simu yake inatakiwa ichukuliwe na kuzimwa kabisa, na ile saa ambayo anayoivaa aliyopewa na Peniela inatakiwa kuvuliwa, kwani akiwa na Matayo wanamfuatilia na kufahamu kila mahali alipo kwa kutumia vitu viwili. Wanatumia teknolojia hali ya juu sana, na hayo yote yanafanywa na Peniela ambaye ni mshirika wa Matayo. Mwanadada ana utaalamu wa hali ya juu sana na mambo ya electronic na ndiye aliyebuni programu hizi zote. Kwa sasa hivi Anita anashikiliwa nyumbani kwa Rose, na ninakushauri mwambie Rose amchunge sana na asije akamwachia mwanadada huyu, kwani ndiye roho ya Matayo. Huyu ndiye anayemwezesha Matayo kuweza kufanya kazi zake kirahisi. Tukimshikilia Matayo atapata wakati mgumu sana wa kuweza kutekeleza mipango yake, akasema Elibariki. Huyu Matayo anaishi wapi? Kwa sasa hivi hana makazi kwa sababu nyumba ambayo alikuwa anaishi Rosemary aliteketeza kwa moto na kila kilichokuwamo ndani yake kiliteketea. Kwa hivi sasa sifahamu ni wapi alipo Matayo, lakini kwa kumtumia tunaweza kufahamu yuko wapi. Elibariki, nakushukuru sana kwa kunitoa usingizini. Sikujua kama nina maadui wakubwa namna hii tena waliokuwa karibu kabisa na mimi na ambao wangeweza kabisa hata kunimaliza sekunde yote ile. Kwa sasa hivi wewe ndiye ambaye utakayekuwa ni mshirika wangu mkuu. I will give back to you all that I took from you. Akionyesha kama nitakurudishia yote niliyochukua kutoka kwako. Nisaidie kumaliza biashara hii na nakuahidi kwamba utakuwa ni mtu mkubwa sana. Kuna jambo ambalo sikuwa nimelifikiria lakini kwa sasa hivi limekuja akilini. I will make you the next president of Tanzania. Akionyesha kama atakufanya uwe rais ajaye wa Tanzania. Jaji Elibariki alibaki mdomo wazi akimkodolea macho Dr. Joshua, siamini kile ambacho anachoambiwa. Umesema nini mzee? Akauliza. Kwa mambo ulionifanyia Jaji Elibariki, umenifanya nikuthamini ghafla kuliko watu wote, kwani bila wewe ningeendelea mipango yangu yote bila kufahamu chochote kile, na mwisho wangu ungelikuwa ni wa aibu kubwa sana. Ni wewe ambaye nilikuwa nimekuweka katika kundi la adui zangu wakubwa, lakini ndiye ambaye umekuja kunifumbua macho kwa ile ambalo ulilofanya. Nimesema kwamba nitakufanyia kitu ambacho sikuwa nimekusudia kukifanya. Nitakufanya uwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na akasema Dr. Joshua. Jaji Elibariki machozi ya furaha yakamdondoka. Is that true, Dr. Joshua? Akaonyesha kwamba ni kweli.
Ndio Elibariki, uwezo huo ninao na nitafanya hivyo. Na hakuna anayeweza kunizuia kufanya hivyo. I will make you a very powerful man in this country. Na hakika ni wewe ambaye utaweza kuendelea kuyalinda maslahi yangu. Nilikuwa nafikiria sana nani ambaye ninaweza kumpa nchi hapa na akaendelea kuyalinda maslahi yangu. Lakini nashukuru kwamba nimekupata wewe. Nina hakika kabisa wewe ni mtu sahihi kabisa na unafaa. Akasema Dr. Joshua. Elibariki akainuka na kwenda kumpa mkono kumshukuru. Dr. Joshua, sikuwahi kufikiria tu kuhusu jambo kama hili. Akasema kwa furaha Elibariki. Kwa hiyo kama halikuwa katika ndoto zako, anza sasa hivi kuweza kuota kwamba umekuwa rais wa Tanzania, kwani jambo hili linakwenda kutimia. Nitakueleza nini cha kuweza kufanya muda utakapofika, lakini lazima ukae ukijua kwamba wewe ndiye utakayekuwa rais wa Tanzania baada ya mimi kuondoka. Lakini pamoja na hayo, kuna jambo nataka nikuombe. Jambo gani Dr. Joshua? Samahani lakini kulisema hili kabla hata haujamzika Flaviana mkeo, lakini ukweli ulio wazi kabisa kwamba kwa sasa hivi baada ya Flaviana kututoka utabakia mwenyewe, na kwa kuwa bado kijana lazima utaoa tena. Lakini mimi lengo langu kubwa ni kutaka familia yangu iendelee kukaa katika neema tu ya uongozi. Kwa hiyo basi ninataka ujenge mazoea ya ukaribu na Ana ambaye naye pia kwa sasa hivi yuko mwenyewe tu baada ya mpenzi wake kufariki. Najua kwamba umenielewa ninapokuwa nasema hivyo, kwani ninataka utakapokuwa rais awe ni mke wa rais na familia yetu iendelee kutawala. Unaonaje wazo hili? Akauliza Dr. Joshua. Hilo ni wazo zuri Dr. Joshua, lakini naomba niachie kwanza hilo jambo, nilitafakari na kulifanyia kazi, nitakupa tu majibu. Akasema Elibariki. Dr. Joshua akafungua mlango na kumuita msaidizi wake, akamwomba amuite Dr. Kigomba ambaye alifika mara moja. Dr. Joshua akamwangalia kwa macho makali kwa sekunde kadhaa kisha akasema, Kigomba, give me your phone. Akimaanisha kama nipe simu yako. Huku akimshangaa Dr. Kigomba akachukua simu yake na kumpatia Dr. Joshua. Kuanzia sasa hivi utatumia simu hii hapa, tafuta simu nyingine. Vua na hiyo saa mkononi. Akamwamuru Dr. Joshua. Dr. Joshua, what is going on? Akimaanisha nini kinachoendelea? Akauliza Dr. Kigomba kwa wasiwasi sana. Kigomba, nadhani kwamba umekwisha fahamu nini ambacho kinaendelea. Nilikupa kazi ya kumchuza Peniela na badala yake ukaanzisha mahusiano naye. Ulifanya kosa kubwa sana Kigomba. Nani kakueleza habari hizo Dr. Joshua? Kigomba, tayari nafahamu kila kitu, kwa hiyo hakuna haja ya majibishano. Siku zote nimekuwa nikikuonya kuhusiana na udhaifu wako kwa wanawake, lakini hukutaka hata kunisikia. Dr. Joshua, sikuelewi unamaanisha nini? Akasema Dr. Kigomba. Dr. Joshua akamtazama kwa macho makali na kusema, Kigomba, unafahamu Peniela ni nani? Unafahamu nini kinachotufanyia kupitia kwako? Hapana Mr. President, akajibu Dr. Kigomba. Peniela ni nyoka mkubwa sana, tayari ameunganisha simu yako katika programu yao na wanasikia kila kitu tunachokuwa tunakiongea kupitia simu yako. Kama haitoshi alikupa sahihi hapa kama zawadi uivae, lakini kwa taarifa yako sahihi hapa imeunganishwa na kifaa maalum ambacho kina uwezo wa kuonesha kila mara ulipo. Namshukuru sana Elibariki ambaye ametufumbua macho, na kama sio tusingeweza kabisa kujua chochote kinachoendelea. Akasema Dr. Joshua. Kigomba alibaki kimya akiwa anawatizama. I'm sorry Mr. President, kwa ninafahamu lolote kuhusiana na alichokifanya Peniela, akasema Dr. Kigomba. Kigomba, mimi na wewe tutakuwa na maongezi yetu baadaye, lakini kwa sasa hivi hebu naomba nikufahamishe kwamba mipango yetu yote imekwisha gundulika, na kama tusipochukua hatua za tahadhari angali bado mapema, basi hatutaweza kabisa kufanikiwa. Cha kwanza kabisa tunachoweza kukifanya ni kumhamisha kwa siri sana Hussein na ujumbe wake mapema kesho asubuhi, na kesho hiyo jioni kila kitu kikamilike na Hussein aondoke nchini haraka sana. Baada ya hapo tutaendelea na zoezi la kuweza kumsaka huyu mtu aitwaye Matayo ambaye huyu ndiye adui yetu mkubwa sana kwa sasa. Akasema Dr. Joshua. Mr. President, naomba niulize. Dr. Kigomba akataka kuuliza swali lakini Joshua akamzuia. Kigomba, hakuna muda wa maswali sasa hivi. Anza sasa hivi kushughulikia hoteli ya kuweza kuhamishia Hussein na ujumbe wake. Tutaongea baada ya mambo yote kukamilika. Akasema Dr. Joshua, na Dr. Kigomba akatoka mle chumbani. Elibariki na Dr. Joshua wakaendelea na maongezi yao, na ilipo timu saa 9 za usiku wakaagana. Nenda kalale jaji, kesho tuna siku ndefu sana. Kesho tutamzika Flaviana na kisha tutaendelea na mchakato wetu mwingine. Tutaongea zaidi kesho, lakini nakushukuru sana jaji. Akasema Dr. Joshua na kumuongoza Jaji Elibariki kuelekea katika chumba maalum cha wageni. Bado tunajiuliza Peniela na Matayo wako wapi na wanafanya nini wakati huu? Dr. Joshua atafanikiwa katika mipango yake? Basi endelea kuwa na mimi katika sehemu hii hapa ya tatu, msikilizaji, msimu wa 4 wa simulizi yetu tamu itwayo Peniela, naendelea kujuza kinachojiri. Nikushukuru wewe msikilizaji ambaye umekuwa nami kutokea msimu wa kwanza. Zaidi wewe ambao umeipata pale kupitia SMX app na pale WhatsApp, nakushukuru sana. Na tuendelee kwa pamoja katika msimu wa 4. Tucheck kama tutaweza kumaliza simulizi. Kama tukishinda kumaliza katika msimu wa 4 basi usisite. Tutakuwa tena katika msimu wa 5. Hebu tucheck, lakini kama mambo itakuwa mengi, kama tutaweza kumaliza katika msimu wa 4 itakuwa poa sana.
Lakini kama itaendelea kunoga basi na mambo yakaendelea kuwa mengi, hatuogopi si kuingia katika msimu wa 5 pia. Endelea kuwa na mimi, hii ni sehemu ya 3 msimu wa 4, tunaendelea na burudani yetu kwa uzuri kabisa. Dr. Joshua akarejea sebuleni kwake na kuketi sofani, akavuta pumzi ndefu, alafu akavua koti na kulegeza tai. Alihisi joto. Mambo aliyokuwa ameelezwa na Jaji Elibariki alimchanganya mno. I'm confused, totally confused. Akionyesha kama nimechanganywa, nimechanganyikiwa hasa. Akawaza na kuinuka akaenda katika kabati ambalo kulikuwa kuna chupa kadhaa za pombe kali, akachukua moja akamimina katika glasi, akagumia yote na kukunja sura kutokana na ukali wa pombe ile. Alafu akaenda moja kwa moja chumbani kwake, akavua tai na kuitupa kitandani, akasimama kwa sekunde kadhaa akionekanika kujawa na mawazo mengi sana. Mara ghafla akabinua meza kwa hasira na kumwaga kila kilichokuwa juu yake. Ah! Akapiga ukelele wa hasira kweli kweli huku akihema mfululizo na uso wake ukiwa umelowana jasho. Mara mlango wake uligongwa kwa nguvu sana, akainuka na kwenda kufungua, alikutana na sura zenye wasiwasi za walinzi wake. Is everything okay, Mr. President? Akauliza mmoja wao kwamba kila kitu kipo sawa. I'm fine guys. I'm okay, don't worry. Akimaanisha kama niko sawa, niko sawa tu msijali, akajibu Dr. Joshua. Are you sure, Mr. President? Una uhakika? Vijana nimewambia kwamba niko okay. Nimekunywa kidogo pombe kali sana ili kuweza kuondoa mawazo ya kifo cha mwanangu mpendwa. Msijali vijana wangu, I'm fine. So if you will excuse me, I need to be alone. Akimaanisha kama mtanisamehe basi nahitaji kuwa peke yangu. Akasema Dr. Joshua na kufunga mlango wake, akaketi sofani, akainamisha kichwa, akaweka mikono kichwani. Mambo aliyonieleza Jaji Elibariki ni mazito na magumu sana kuyaamini, lakini kwa namna alivyonielezea nalazimika kuweza kuamini kwamba nimeshtushwa mno kusikia eti Peniela ametumwa kwangu na kikundi kiitwacho Team SC41 kwa lengo la kunichunguza na kuhakikisha kwamba anakipata kirusi ABY. Akawaza na kuivuta akilini sura ya Peniela. Hivi kweli Peniela anaweza kunifanyia hivi alivyosema Elibariki? Sura yake ya kimalaika iliyojaa mahaba ionyeshe kabisa kama ni msichana anayeweza kufanya haya ambayo aliyosema Elibariki. Peniela ni mwanamke ambaye ninayempenda mno. Tayari ameniingia katika kila mshipa wa mwili wangu, na ndio maana inaniwia vigumu sana kuweza kuamini maneno ambayo aliyokuwa amesema Elibariki juu yake. Kichwa cha Joshua kiliendelea kumuuma kwa mawazo mengi sana. Akakumbuka maneno fulani aliyokuwa ameambiwa na Elibariki. Peniela ambaye umekuwa ukimuona kama malaika wako hakupendi hata chembe, na ndiye anayeongoza mipango yote ya kuangamiza wewe. Anatumiwa na timu SC41 ambao ndio alimpa mafunzo na wakamuunganisha kwako makusudi kabisa, wakimtumia Kapteni Amos. Walikuwa na lengo moja la kuhakikisha kwamba wanakipata kirusi ABY. Na kuhakikishia tena Mheshimiwa Rais kwamba Peniela ni mwanamke hatari sana ambaye hana mapenzi yoyote kwako, bali anatumiwa kuweza kukumaliza wewe. Kama uamini kinachokuambia, usichukue hatua zote zile, utaona kitakachokutokea. Peniela ni nyoka mwenye sumu kali, anatumia uzuri wake ili kuweza kupata kile ambacho yeye na timu yake wanakitaka kwenye manufaa yao. Amekuwa akiwalaghai kimapenzi watu mbalimbali na mmoja wao ni katibu wako Dr. Kigomba. Dr. Joshua kahisi kama vile kichwa kinapigwa na kitu kizito hivi alipoyakumbuka maneno yale ya Jaji Elibariki. Natamani nisimwamini Elibariki, lakini kwa mambo aliyonieleza yanalazimisha nimwamini tu. Kwanza ni kweli nimpata Peniela kupitia Kapteni Amos. Hakuna mbali kuwa analifahamu hili zaidi yangu mimi na Amos. Kwa Elibariki kuweza kufahamu hili, analazimisha niamini kwamba ni kweli kabisa alichokisema kinaweza kuwa ni kweli. Kitu kingine ni kuhusu Peniela na Kigomba kuwa katika mahusiano. Sikuwa nikilifahamu hili, lakini Elibariki ameweza kunifumbua macho na hata Kigomba ameshindwa kabisa kukataa mbele yangu kwamba ana mahusiano na Peniela. Kitendo cha kuweza kufuatilia mawasiliano ya Kigomba na kujua nyendo zake zote kinanifanya niamini kabisa alivyonieleza Elibariki yawezekana kuwa kweli. Ni wazi kabisa Peniela anahusika katika jambo hili, na kama alivyosema Elibariki ni kwamba Peniela anatumia uzuri wake kuweza kufanikisha mambo yake mengi. Oh, Peniela, Peniela. Why she did this to me? Akionyesha nifanyia hivi. Alinipofusha kwa mapenzi yake, penzi lake zito, nikajiona kwamba nimepata malaika, kumbe niko na shetani mtu wa roho. I'm so stupid to trust her that much. Akionyesha kama ni mjinga sana kumwamini kiasi hicho. Kwa nini sikuwa mwangalifu na kuligundua hili kutoka mapema? Dr. Joshua aliuma meno kwa hasira sana. Sijui nitampa nini Jaji Elibariki kwa jambo hili kubwa sana ambalo alifanyia la kuweza kuwasaliti wenzake na kuja kunipa taarifa hizi ambazo zimenitoa katika usingizi mzito ambao ulionifanya nisijitambuka kufunikwa na blanketi zito la penzi la Peniela. Kumbe nilikuwa najikanga mwenyewe na mafuta yangu bila hata kujua. Hayakuwa maamuzi mepesi kuweza kuwasaliti wenzake kuja kwangu, na kwa hili I must reward him Na zawadi kubwa kabisa kuliko zote ambayo naweza kumpatia ni kumfanya awe rais ajaye wa Tanzania. Akasimama na kuzunguka zunguka mle chumbani. Yes, I will make him a president of Tanzania. Akimaanisha kwamba ndio nitamfanya rais wa Tanzania, uwezo huo ninao na Elibariki anafaa kabisa. Anaweza akakalia kiti vizuri na zaidi ya yote atakuwa anafuata yale yote ambayo mimi nitakuwa namuelekeza. Hata kama kuna mambo mengi mabaya ambayo nimeyafanya wakati wa uongozi wangu, akija mtu kama Elibariki atayafukia yote na nitaendelea kukaa kwa amani na usalama nikiwa natumia utajiri wangu. Akaendelea kuwaza Dr. Joshua, halafu akamkumbuka Peniela. Oh, Peniela, yani sijui nikufanye nini pindi nitakapokuwa nimekuweka mikononi mwangu, lakini pamoja na yote ulionifanyia bado taswira yako aise imetawala kichwa changu aise. Na hisi yawezekana akawa anatumia uchawi, kwani sijawahi kabisa kuchanganyikiwa kwa mwanamke yoyote yule kama alivyonichanganya Peniela namna hii. Ninamwaza kila dakika japokuwa bado nina hasira naye. Akawaza Dr. Joshua na kuanza kukumbuka namna jinsi ambavyo alivyokutana na Peniela. Mwaka 2012 Johannesburg, Afrika ya Kusini. Kumbukumbu tunazirudisha nyuma kidogo msikilizaji. Namna jinsi Dr. Joshua alivyokutana na bibi Peniela. Mkutano mkubwa wa siku 6 wa kujadili athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa nchi maskini duniani ulikuwa unafanyika katika jiji la Johannesburg nchini Afrika ya Kusini. Ujumbe wa Tanzania katika mkutano huo uliongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joshua, ambaye alitarajiwa kutoa hotuba katika mkutano huo. Akiwa jijini Johannesburg, Dr. Joshua alifika katika hoteli ya kifahari ijulikanayo kama Four Seasons Hotel. Kazi ya kwanza kabisa aliyoifanya Dr. Joshua kwa jiji la Johannesburg ni kukutana na jumuiya ya Watanzania waishio Afrika ya Kusini. Katika mkutano wa wanajumuiya hao, Dr. Joshua aliwaasa wakumbuke kuwekeza nyumbani na vile vile kuzingatia sheria za nchi wanakoishi. Kwa upande wao, Watanzania waishio Afrika ya Kusini walimueleza rais changamoto walizokuwa wanakutana nazo nchini Afrika Kusini ambazo rais aliwaahidi kuzifikisha sehemu husika ili zipatiwe majibu. Baada ya mkutano kumalizika, Dr. Joshua akaondoka karejea hotelini alikofikia. Tayari ilikuwa imekwisha timu saa 11 jioni. Akiwa chumbani kwake amejipumzisha, Captain Amos, daktari wa familia ya rais, akaingia. Hello Mr. President. Amos akamsabahi rais. Hello Amos. Akasema Dr. Joshua. Captain Amos akaendea chupa ya mvinyo mezani, akamimina katika glasi mbili, akampatia moja Dr. Joshua. Maneno aliyoongea katika kikao chako na wanajumuiya wa Tanzania waishio Afrika Kusini yamewagusa sana, na kwa namna walivyoguswa na imani kabisa yale yote ambayo ulikuwa umewaeleza watayafanyia kazi. Akasema Captain Amos. Niliona kwamba niwakumbushe tu muhimu kuweza kuwekeza nyumbani na kuijenga nchi yao. Wengi wao wakiwa wako huku nje ya nchi husahau kabisa kwao. Tuachane nayo, mambo yanakwendaje? Have you found me something? I'm getting bored in here. Akimaanisha umenitafutia kitu? Na woleka hapa. Tena ni hilo ambalo leo nileta hapa kwako mheshimiwa. Akasema Amos na kumfanya Dr. Joshua tabasamu. Tell me good news Amos. Akimaanisha kwamba hebu niambie habari zilizo njema. Akasema Dr. Joshua, good news is that I found you something very special. Akamaanisha kwamba habari njema ni kwamba nimekutafutia kitu special sana. Utakubaliana na mimi utakapomuona. Akasema Amos, nakuamini Amos. Ukimsifia mwanamke namna hiyo basi ni kifaa hasa. Tell me who is she? Akimaanisha niambie ni nani? Kapteni Amos akanywa funda moja la mvinyo na kusema, her name is Peniela. Ni Mtanzania ambaye amekuja Afrika Kusini kibiashara. Anamiliki maduka makubwa mawili ya nguo na urembo. Na kuhakikisha Mr. President, she is an angel. Akionyesha kwamba ni malaika. Hadhi yake ni ya juu mno. Naamini kwamba hata wewe mwenyewe ukimtia machoni utakubaliana na mimi. Unafahamiana naye? Unamwamini? Unajua sitaki mtu ambaye anaweza kuwa ni kidomodomo. Si unajua hawa wanawake bwana, ikitokea kwamba akatembea na rais basi huanzisha matangazo ili ajulikane kila mtaa kwamba anatoka na rais wa nchi. Hausihofu kabisa kuhusu hilo mzee. Peniela ni mwanamke ambaye nayefahamiana naye na namwamini sana. Hana mambo kama hayo ya ajabu ajabu ovyo ovyo. Good to hear that. Then akisema kwamba basi nafurahi kusikia hivyo. Nashukuru kwa kunipa uhakika huo na kuamini sana Captain, na ndio maana sijawahi kabisa kukuacha katika safari zangu zote za nje ya nchi. Hata mimi pia nakushukuru sana mzee kwa kuniamini na natumaini kwamba sijawahi kabisa kukuangusha hata mara moja katika kila kazi unayonipa. Ni kweli Amos, hujawahi kabisa kuniangusha.
Katika safari zote tunazokuwa tunasafiri nje ya nchi, umekuwa ukiniletea wanawake wazuri wenye hadhi yangu mimi. Nipatapo safari kama hizi za nje ya nchi, huwaga ni fursa yangu ya mimi kuweza kujivinjari na watoto wazuri. Kama ujuavyo mama yenu kule ni mgonjwa sana siku hizi, na halafu baba pia amepungua kutokana na umri. Kwa hiyo ninapokuwa nakuwa niko huku nje napata nafasi nzuri ya kuweza kujivinjari na mchanga. Nashukuru kwamba unalifahamu hitaji langu na kila mara umekuwa ukiniletea aina ya wanawake ambao nawataka mimi. Akasema Dr. Joshua na Amos akatabasamu. Saa 3 za usiku baadaye chukua nitakuwa na maongezi na balozi wetu hapa Afrika Kusini, kwa hiyo nitamhitaji Peniela kuanzia saa 6 za usiku. Atakapowasili mkabidhi kwa Karim na Embi atajua namna ya kuweza kumleta kwangu. Akasema Dr. Joshua, alafu akaendelea na maongezi yao mengine, na baada ya muda Amos akaondoka na kumwacha Dr. Joshua peke yake. Peniela, akasema kwa sauti ndogo kwa kitabasamu. Jina hili linafanya nijenge taswira ya mwanamke mwenye uzuri zaidi ya Tausi. Amos amemsifia sana, na kwa sifa zote zile na uzuri wake utakuwa ni zaidi ya Cleopatra, yule ambaye aliwahi kuwa mtawala wa Misri, ambaye vitabu vinatuelezea kwamba alikuwa na uzuri usioelezeka. Halafu na kitu ambacho nimekuwa nikifikiria kwa muda mrefu sana. Kadri siku zinavyozidi kusonga mbele ndivyo mapenzi na mke wangu Flora yanavyozidi kupungua. Flora hana tena ule mvuto wake wa asili, na kutokana na maradhi ya moyo wake yanayomsumbua hana tena ule uwezo wa kuweza kuendesha kitandani. Japokuwa umri wangu umekwenda, lakini bado damu inachemka na ninao uwezo mkubwa sana kitandani. Kama ndivyo basi, kwa nini sasa nisitafute mwanamke mzuri mwenye hadhi ambaye atakuwa ni wangu moja kwa moja? Mwanamke mmoja nitakayekuwa naona naye kwa siri kila pale ambapo nitakapokuwa na hamu ya kuweza kufanya mapenzi. Mwanamke ambaye ataniliwaza na kuniondolea mawazo. Hili ni wazo la msingi sana. Nataka kuweza kulipa uzito wa kipekee. Ngoja nimuone huyo Peniela ni mwanamke wa aina gani, na kama anaweza akanifaa kuwa naye katika mahusiano ya siri. Kama atafanikiwa kuweza kuniridhisha na kama ni mwanamke mwenye staha na si wale wanaitwa micharuko, basi nitamfanya awe ni mpenzi wangu wa kudumu. Nitamfanyia mambo makubwa sana na kufanya aishi maisha ya kifahari sana, akawaza Dr. Joshua huku akiendelea kupata mvinyo taratibu. Saa 6 za usiku, Four Seasons Hotel. Saa 6:07 za usiku, gari moja lenye rangi nyeusi likaingia katika hoteli ya Four Seasons. Toka ndani ya gari hilo akishuka daktari wa rais Captain Amos akiwa ameongozana na mwanamke mmoja mwenye uzuri wa kipekee. Alikuwa ni mwembamba, mrefu wastani, aliyevaa suti nzuri nyeusi iliyomkaa vyema. Moja kwa moja alielekea katika chumba cha rais ambako Captain Amos alimkabidhi yule mwanamke kwa Karim, mmoja wa walinzi wa rais. Karibu sana Peniela, akasema Karim. Baada ya kutambulishwa, Captain Amos akaondoka na Karim akamwomba Peniela amfuate. Ulinzi ulikuwa mkali sana. Kila alipita eneo hilo alipokuwa rais alilazimika kuweza kusachiwa kwanza, lakini Peniela alipita bila wasiwasi kwa kuwa alikuwa ameongozana na mlinzi wa rais Karim. Katika mlango wa kuingilia chumba cha rais kulikuwa kuna walinzi. Karim akawapa ishara fulani nao wakaitikia kwa ishara fulani, alafu akaufungua mlango na kuingia sebuleni. Dr. Joshua alikuwa yuko peke yake mle sebuleni akitazama runinga, huku pembeni yake kukiwa kuna chupa ya mvinyo. Akageuza shingo yake kumtazama mtu aliyeingia mle sebuleni. Kwa sekunde kadhaa akabaki amedua akitazama mlangoni ambako alikuwa amesimama mlinzi wake Karim akiwa yuko na Peniela. Bana Wanisha zima mitambo huku. Simulizi Mix bana. Yaani mimi niko na enjoy hapa alafu unajua nikatia mitambo kweli. Sawa, ni kwamba naambiwa muda umeisha msikilizaji. Muda ambao nilipewa kwa ajili ya sehemu ya 3 msimu wa 4 umefika mwisho, lakini Dr. Joshua alifanya maamuzi gani? Tutajua kwa uzuri kabisa katika sehemu ambayo inakuwa inafuata ya 4 ya msimu huu hapa wa 4 wa simulizi hii tamu kweli kweli tu Peniela. Asante kwa Patrick CK ambaye ndo mtunzi wa simulizi hii tamu kweli kweli, na asante wewe ambaye unanisikiliza kuanzia msimu wa kwanza na tuko wote mpaka hapa. Director wewe pia asante sana kwa kutupa mambo mazuri sana kutokea hapo Simulizi Mix. Nakushukuru sana. Basi mimi na wewe tukutane katika sehemu ya 4 msimu huu wa 4. Kujua nini kilijiri, Matayo Murumbi yuko wapi na Peniela wanafanya nini. Kumbuka Hussein anatakiwa kuhamishwa. Na hapa ni kumbukumbu nyingi juu jinsi rais alivyokutana na Peniela na mpaka leo anajuta kwa nini hakushtuka mapema kwamba alikuwa anaishi na nyoka. Bana, tukutane basi katika sehemu ijayo.
Karibu msikilizaji katika sehemu ya 4 ya msimu wa 4 wa simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Peniela. Katika sehemu ya tatu tumeishia pale ambapo tulikuwa tupo katika kumbukumbu kwa miaka ya 2012 huko, jinsi ambavyo Dr. Joshua aliweza kukutana na bibi Peniela na mpaka leo anajuta kwa nini hakushituka mapema. Peniela alikutanishwa na Dr. Joshua kupitia Kapteni Amos. Na Kapteni Amos alipofika alimkabidhi kwa Karim. Karim akamwambia karibu sana Peniela. Alisema baada ya kutambulishwa, Kapteni Amos akaondoka na Karim akamwomba Peniela amfuate. Ulinzi ulikuwa ni mkali sana na kila alipokuwa anapita, alikuwa anapita eneo lile alipokuwa rais alilazimika kusachiwa kwanza, lakini Peniela alipita bila wasiwasi kwa kuwa alikuwa ameongozana na mlinzi wa rais Karim. Katika mlango wa kuingilia chumba cha rais kulikuwa kuna walinzi. Karim aliwapa ishara fulani na wakaitika kwa ishara. Halafu akaufungua mlango na kuingia sebleni. Dr. Joshua alikuwa yuko peke yake mle sebleni akitazama runinga, huku pembeni yake kulikuwa kuna chupa ya mvinyo. Akageuza shingo yake kutazama mtu ambaye alikuwa ameingia mle sebleni. Kwa sekunde kadhaa alibaki ameduaa tu akitazama mlangoni ambako alikuwa amesimama mlinzi wake Karim akiwa na Peniela. Hapo ndo tuliishia msikilizaji katika sehemu ile ya tatu. Tuna pamoja kujua nini kilijiri msikilizaji katika sehemu ya 4. Mimi director wenu ambaye nakusimulia lakini aliandika na kuambia mimi anaitwa Patrick CK. Simulizi Mix ndo ambao ananipa dhamana mimi na airtime ya kutosha hapa kuhakikisha kwamba nakujuza kilichojiri. Kwa hiyo kabla hawajanifungia mitambo na kunizimia screen ya kuweza kuangalia nini ambacho kimeandikwa na bwana Patrick CK, nitahakikisha kwamba nimekujuza mambo mengi sana katika sehemu hapa ya 4. Nakumbusha tu kwamba simulizi tunazipata pale ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, nyingi sana mpya nzuri ziko huko. Ujasusi, mapenzi, kutisha, mapigano, mambo ya kale na vitu vingi sana. Ukiandika Simulizi Mix utapata channel yetu nyingine inaitwa Simulizi Fupi by Simulizi Mix. Huko kuna simulizi fupi kila siku inatoka simulizi moja saa 5 kamili asubuhi. Kwa kama hujasanuka kuhusiana na channel ya Simulizi Fupi by Simulizi Mix, basi check hapa YouTube ipo. Lakini ukiandika Simulizi Mix tu kila kitu kinakuja, iwe ni channel gani au ipi, mradi inatokana na Simulizi Mix basi itakuja hapo na utapata stories zetu nyingi sana. Basi twende pamoja kujua nini kilijiri msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 4 msimu wa 4 simulizi Peniela. Oh my gosh, what a beautiful angel. Alisema kwamba Mungu wangu, ni nani malaika mzuri kama huyo? Akanaona Dr. Joshua huko akiwa anamkazia macho Peniela, alishtushwa mno na uzuri wake. Amos was right. Peniela ana uzuri wa kipekee mno. Katika wanawake wote ambao wameniletea kila tunapokuwa tuko nje ya nchi, hajawahi kabisa kuniletea mwanamke mzuri kama huyu. This is exactly the type of woman I want. Akimaanisha kwamba huyu ndo hasa aina ya mwanamke anayemtaka. Akaendelea kwanza Dr. Joshua kwa akiwa anamkazia macho Peniela. Samahani mzee kwa usumbufu, nimekuletea mgeni, anaitwa Peniela. Akasema Karim, alafu akamgeukia Peniela. Peniela, huyu ni Dr. Joshua, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya utambulisho ule, Peniela akatembea kwa mwendo wake wa maringo na kumfuata Dr. Joshua akamsalimu kwa adabu sana. Hello Mr. President, akasema kwa kitabasamu. Hello Peniela, karibu sana. Nimefurahi kukuona. Hata mimi pia nimefurahi kukuona Mheshimiwa Rais. Akasema Peniela, alafu Dr. Joshua akamgeukia Karim. Karim, asante kwa kumfikisha mgeni wangu. Akasema na Karim akaondoka zake. Dr. Joshua akaenda katika meza ile ambayo ilikuwa imesheheni vinywaji mbalimbali. Peniela, unatumia kinywaji gani? Akauliza. Peniela akatabasamu na kusema, anything that you can choose for me. Akamwambia chochote unachoweza kunichagulia. Sauti laini ya Peniela ikazidi kumpagawisha Dr. Joshua. Akachukua chupa ya mvinyo na kumimina katika glasi mbili, akampatia moja Peniela. Karibu sana Peniela. Nina furaha kubwa sana mno kuwa nawe kwa usiku hapa. Amosi alinieleza sifa zako nyingi sana juu yako, na baada ya kukuona ninakubaliana naye kabisa. Amosi alikueleza nini kuhusu mimi? Akauliza Peniela. Kikubwa alichonieleza ni kwamba ni juu ya uzuri wako. Alinieleza kwamba Peniela ni mzuri na hata yule Cleopatra wa Misri hakufikia kwa uzuri wako. Baada ya kukuona nakubaliana kabisa na kauli yake. You are an angel Peniela. Akasema Dr. Joshua na kumfanya Peniela atoe kicheko kidogo, alafu akasema thank you. Dr. Joshua akanywa mvinyo funda moja alafu akasema, pamoja na yote ambayo alinieleza Amos, lakini nahitaji kuweza kufahamu zaidi Peniela. Unahitaji kufahamu kitu gani kuhusu Mr. President? Just call me Dr. Joshua, I need to know everything about you, your life, relationship, everything. Akimaanisha kwamba niite tu Dr. Joshua, nahitaji kujua kila kitu kuhusiana na maisha yako, mahusiano, na kila kitu kuhusu wewe. Why you want to know me, Mr. Oh, sorry, Dr. Joshua? Amos told me it is just one night stand, but now it looks like an interrogation. Akimaanisha kwamba kwa nini unataka kunifahamu mheshimiwa Dr. Joshua zamani? Amos aliniambia kwamba ni usiku mmoja tu, lakini mbona kama inaonekana kama nataka nifanye mahojiano hapa? Nataka kuhojiwa. Akasema pia Dr. Joshua akatabasamu na kusema, usinielewe wapi Peniela, ni sawa tu alivyokueleza Amos, nahitaji mwanamke mrembo kwa usiku wa leo na katika siku hizi chache nitakazokuwa hapa Afrika Kusini kwa mkutano, lakini hata hivyo si vibaya kufahamiana zaidi. Peniela kanywa funda moja dogo tu hivi la mvinyo na kuuliza, Don't you trust Amos? Akamaanisha kwamba umwamini Amos. I trust Amos with my life. Akamaanisha kwamba namuamini Amos kwa maisha yangu, lakini ukweli ni kwamba nina sababu zangu binafsi za kutaka kuweza kufahamu kiundani. Can you tell me what are the reasons? Akamaanisha unaweza kuniambia sababu ni nini? The only reason is that I want you to be my woman. Akamaanisha kwamba sababu tu ambayo ni kwamba nataka uwe mwanamke wangu. Your woman? Akauliza Peniela kwamba mwanamke wako? Yes, my woman. Akajibu Dr. Joshua. Dr. Joshua, you have a wife, so why do you need me to be your woman? Akamaanisha kwamba na Joshua na mke wako? Kwa nataka mimi mwanamke wako? Mke wangu ni mgonjwa siku hizi na hawezi kabisa kunihudumia. Nahitaji huduma za kimwili, na kama mke wangu hana uwezo wa kuweza kunihudumia basi nalazimika kuweza kuzitafuta huduma hizo sehemu nyingine. Na ndio maana nahitaji mwanamke mzuri mwenye hadhi ya kuweza kutembea na rais. Peniela, nataka wewe mwanamke huyo. Nitakupa kila kitu ambacho unachokihitaji katika maisha yako. I will make you the most beautiful woman in this world. I will give you a luxuries. Akimaanisha kwamba nitakufanya kuwa mwanamke mzuri katika hii dunia zaidi ya wote, na nitakufanya na nitakupa vitu vya kuvutia sana. Akasema Dr. Joshua na kunyamaza baada ya Peniela kuangua kicheko. Peniela, I'm so serious about this. It's not a joke. Akamaanisha kama anamaanisha kweli katika hili, sio kama anatania. Akasema Dr. Joshua, I know Dr. Joshua, but if you need love and comfort from me, I'm ready to give you, but not in exchange for money or anything. Akamaanisha kwamba Dr. Joshua, naelewa kama unahitaji mapenzi kutoka kwangu na faraja, niko tayari kukupa, lakini sio eti kwa sababu ya pesa au kitu chochote kile. Na kila kitu ninachokihitaji katika maisha yangu, labda nilichokuwa nimekikosa ni kutembea na rais wa nchi tu. Akasema Peniela, na wote wakaangua kicheko. Dr. Joshua akamtazama Peniela kwa sekunde kadhaa na kusema, so what do you say Peniela? Akamaanisha kwamba unasema nini kwa hiyo? Say what? Akauliza Peniela. Kwa mpenzi wangu, naomba unipe muda wa kulifikiria jambo hili Dr. Joshua. Unajua kuwa na mahusiano na rais ni sio jambo jepesi, kwa hiyo nahitaji kufikiria kwanza kabla sijasema lolote. Are you scared to be in relationship with me? Akamaanisha kwamba unaogopa kuwa na mimi katika mahusiano? Akauliza Dr. Joshua na kumfanya Peniela angue kicheko. Of course I'm scared. You are the most powerful man in the country, so I must be scared. Akimaanisha kwamba ndio naogopa. Wewe ni mtu ambaye ni mwenye nguvu sana katika nchi, kwa hiyo lazima niogope. Akasema Peniela. Wakaendelea na maongezi mengine na mwishowe wakajikuta wako kitandani. Dr. Joshua akafumba macho baada ya kumbukumbu ile kumjia kichwani. For the first time in my life I enjoyed sex with her. Akamaanisha kwamba kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu nilifurahia kufanya mapenzi na yeye. Sikuwahi kufurahia mapenzi hadi nilipokuwa nimekutana na Peniela. Usiku ule nilipokutana na Peniela ulikuwa ni usiku wangu wa kwanza kabisa kuyafurahia mapenzi. Na Peniela ndio mwanamke pekee ambaye nakiri kwamba amefanikiwa kuweza kunipa penzi lile la kiwango cha juu mno. Mwanamke pekee ambaye aliyefanikiwa kunichanganya na kuniteka akili. Akaendelea kuwaza Dr. Joshua. Kwa penzi ambalo Peniela amekuwa akinipa, sikukumbuka tena kumchunguza na kufahamu kiundani. Sikujua kumbe alikuwa anajipeleka mwenyewe katika mdomo wa mamba. Maelezo ya Elibariki yananifanya nikubaliane naye kwamba Peniela alipandikizwa kwangu kwa lengo maalum. Damu ni Amos. Akamaanisha kwamba shenzi kabisa Amos. Una bahati kwamba umekufa, ama sivyo ningekuua kifo kibaya sana kwa usaliti uliofanya. Ninachotakiwa kuweza kukifanya kwa sasa hivi ni kuvuruga mipango yote ambayo nilikuwa nimeipanga na kuipanga upya. This time I will be more careful and sitashirikiana na watu ambao ninawaamini. Mtu pekee ambaye ninaweza nikamwamini kwa sasa hivi ni Jaji Elibariki. Nashirikiana na huyu Dr. Kigomba is a traitor na and weak sana. Kionyesha kama Dr. Kigomba ni msaliti na ni dhaifu sana, siwezi tena kufanya naye kazi. Siwezi kumwamini tena mtu kama yule wala kushirikiana naye katika jambo lolote lile. Nitakamilisha mipango yangu kimya kimya na baadaye, baada ya kuhakikisha kwamba nimemkabidhi Hussein mzigo wake, lazima kuweza kumuondoa kabisa Kigomba ili kuweza kufagia kabisa nyayo zote zisibaki nyuma. Nilimwamini sana Kigomba, lakini ameniuzi mno kwa kitendo chake cha kuweza kutembea na mwanamke wangu ninayempenda kuliko wote. Tamaa zake zimenilazimisha niweze kumweka katika kundi la maadui zangu.
Dr. Joshua akaendelea kuwaza. Sasa nimeanza kupata picha kwamba Peniela alipoanzisha mahusiano na yule kijana Edison hakuwa anampenda, bali alichokuwa anakitafuta ilikuwa ni zile nyaraka za siri alizokuwa nazo Edison kutoka katika maktaba yangu ya siri. Inaonekana hao timu SC41 ni mtandao mpana na ni watu ambao wanaofahamu mambo mengi sana. Kuna haja ya kuchimba kiundani mtandao huu hapa na kuweza kufutilia mbali hapa nchini kwetu. Nina hapa nitahakikisha kwamba lazima naufuta huo mtandao wa timu AC41 katika nchi yangu. Akawaza Dr. Joshua, alafu akachukua simu yake akazitafuta namba za mkuu wa kitengo cha siri cha usalama wa nchi kilichomo ndani ya idara ya usalama wa taifa aitwaye Abeli Mkokasule. Alo Mheshimiwa Rais, akasema Abeli. Mr. Abeli, habari za usiku. Habari nzuri sana mzee, akasema Abeli. Abeli, nahitaji kukuona usiku huu hapa katika makazi yangu binafsi kuliko msiba mwanangu Flaviana. Sawa Mheshimiwa Rais, nitafika hapo muda sio mrefu, akasema Abeli. Dr. Joshua akakata simu. Pamoja na ugumu wote uliopo wa kuikamilisha biashara hii hapa ile ya package, lakini katu siwezi kabisa kukata tamaa na kuishia katikati. Endapo nitashindwa kumpatia Hussein package ile, nitalazimika kuweza kurejesha fedha zote alizozitoa, jambo ambalo siko tayari kabisa kulifanya. Nitapambana hadi nihakikishe kwamba ninamkabidhi Hussein mzigo wake ili mpango huu hapa ufanikiwe. Ninahitaji sana watu nitakaoweza kuamini na mmoja wao ni huyu hapa Abel. Ni kijana mtiifu sana kwangu na hajawahi kabisa kuniangusha katika kila kazi ambayo niliwahi kumpatia. Nitamuondoa Kigomba na nafasi yake ataichukua Abel, akawaza Dr. Joshua. Uso wa Dr. Kigomba ulibadilika mara tu alipokuwa ametoka kuonana na Rais Dr. Joshua. Alikuwa amejawa na hasira sana. Akatafuta sehemu akakaa, kichwa kilijaa mawazo mengi sana. Bado siamini kilichotokea. Jaji Elibariki ni mtu hatari sana, ni kikwazo kikubwa mno kwetu na tayari anazifahamu siri zetu nyingi sana. Na kikubwa anachokifahamu ni kuhusiana na kifo cha Dr. Flora. Tumetumia gharama kubwa sana kuweza kumsaka kila kona, hata tukadiriki kabisa kuweza kutumia vyombo vya dola. Kwa sababu yake uhai wa watu umepotea, akiwemo Flaviana. Dr. Joshua anayafahamu hayo yote, lakini nashangaa sana kwa kuonekanika kwamba ameongozana naye usiku hapa kama vile hakuna kitu kilichotokea. What is going on here? Akamwonyesha kwamba nini kinaendelea hapa, akajibu Dr. Kigomba. Lazima kuna kitu ambacho kinachoendelea hapa, sio bure. Hainiingia akilini mtu ambaye Dr. Joshua alikuwa halali akiwa na wazo namna ya kuweza kumpata. Leo hii wanashikana mikono na kucheka pamoja kama watu marafiki. Halafu tunachojiuliza, Elibariki alikuwa amejificha wapi? Amefahamuje kwamba nilikuwa nimefanya mapenzi na Peniela? Amefahamuje kama Peniela alikuwa amenipa zawadi ya saa? I'm confused. Dr. Kigomba ni kweli alikuwa ameonekana kuchanganyikiwa sana. Akainuka alipokuwa amekaa na kuanza kuzunguka zunguka. Elibariki amuuliza Dr. Joshua kuwa eti Peniela ameunganisha simu yangu na mfumo wao unaowezesha kuweza kufuatilia kile ambacho ninachokiongea katika simu yangu. Sijui taarifa hii Elibariki amezitolea wapi, kwa sababu ninavyokumbuka mbele hajawahi kabisa kugusa simu yangu. Huu ni uongo mkubwa sana ambao ameutunga Elibariki kwa sababu anazozijua yeye mwenyewe. Kama zawadi ya saa ni kweli Peniela alinipatia, lakini hajawahi kabisa kugusa simu yangu hata mara moja. Kinachonishangaza ni kunifanya nijiulize maswali mengi. Huyu Elibariki amefahamuje mambo haya yote? Au inawezekana ni kweli kwamba akawa na mahusiano na ndio maana Dr. Joshua akanituma niende kumchunguza Peniela kama ana mahusiano na Elibariki? Inawezekana kabisa kwamba Elibariki na Peniela wana mahusiano na ndio maana amefahamu mambo haya yote kuhusu mimi na Peniela. Ninachopaswa kukifanya kwa sasa ni kufahamu mambo yote yale ambayo Elibariki amemwambia Dr. Joshua. Lazima kuna mambo mengi sana ambayo atakamwambia. Dr. Kigomba kashtuka baada ya kumuona mtu mmoja mwenye mwili uliojengeka vyema akiwa anashuka ndani ya gari. Abeli Mkokasule? What is he doing here at this time? Akajiuliza kama jamaa anafanya nini hapa muda huu. Mmoja wa walinzi wa rais akampokea Abeli na kuongozana naye kuelekea ndani. What is going on here? Mimi sio mtoto mdogo wa kuweza kushindwa kutambua kwamba kuna jambo linaendelea hapa. Lazima kuna kitu kati ya Dr. Joshua, Jaji Elibariki na Abeli Mkokasule. I need to find out. Akimaanisha kwamba natakiwa nijue. Akawaza Dr. Kigomba na kupiga hatua haraka haraka kuingia ndani, lakini alipokaribia tu sebleni Dr. Joshua akazuiwa na walinzi. Sawani mzee, uruhusiwi kuingia humo ndani sebleni. Rais ana maongezi muhimu sana na mgeni wake. Akasema mmoja wa wale walinzi. Mimi ni katibu wa rais na naruhusiwa kuweza kuingia sehemu yote ile aliko rais. Na jambo la muhimu ninalotaka kuzungumza na rais sasa hivi. Mzee, itakulazimu subiri hadi hapo rais atakapomaliza kwa mazungumzo na ndipo uonane naye. Akasema mlinzi wa rais na kuzidi kumpandisha sasa Dr. Kigomba. Nyie vijana mnijui mimi ni nani eh? Don't you all know me? Akasema kwamba mnijui nyinyi. Samuel, Victor, ninyi wote hamfahamu mimi ni nani? Akasema Dr. Kigomba akiwataja kwa majina wale walinzi. We know who you are, sir, but that is an order from President himself.
Mwisho kwamba nakujua wewe nani mzee, lakini hiyo ni amri kutoka kwa rais mwenyewe. Akasema mmoja wa walinzi. Jibu lile likazidi kumnyong'onyeza Dr. Kigomba, akavuta pumzi ndefu na kusema okay, tutaonana naye baadaye. Akasema na kuondoka kwa hasira sana. Mr. President, akasema Abel Mkokasule baada ya kuingia sebuleni kwa rais. Mr. Abel, karibu sana. Ninashukuru umefika kwa wakati Akasema Dr. Joshua, wakapeana mikono na kuendelea na maongezi. Samahani sana Abel kwa kukuita muda huu hapa ambao ni wa mapumziko. Akasema Dr. Joshua huku akimiminia Abel mvinyo katika glass. Don't worry Mr. President, muda wote mimi niko kazini. Akasema Abel, alafu kila mmoja akanywa fundo moja la mvinyo. Mr. President, naomba nichukue nafasi kuweza kukupa pole sana kwa msiba mkubwa wa mwanao na kuahidi ushirikiano mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba wale wote waliosababisha kifo cha mwanao wanapatikana na kufikishwa katika mkono wa sheria. Akasema Abel. Nashukuru sana Abel. Utakapohitaji msaada wako muda wote, sitasita kukutaka unisaidie. Akasema Dr. Joshua, akanyamaza na kunywa mvinyo kidogo alafu akaendelea. Abel, nimekuita usiku hapa, nina kazi yangu ambayo nahitaji uweze ifanywe na mtu ambaye ni makini sana. Naye muamini na wewe ndiye pekee ambaye ninayekuamini kuifanya kazi hiyo, kwani umekwisha nifanyia kazi nyingi sana na hujawahi kabisa hata mara moja kuharibu kazi yangu yote. Akasema, asante sana kwa kuniamini Mheshimiwa Rais na kuahidi kufanya kazi hiyo kwa uaminifu na uweredi wa hali ya juu sana. Akasema Abel, nina kazi mbili ama tatu ambazo nataka unisaidie na unifanyie. Kwanza, nina mgeni wangu binafsi anaitwa Hussein Abdullah Hussein ambaye amefikia 790 Hotel. Ameongozana na watu kama 10 hivi. Nataka kesho asubuhi na mapema Hussein na watu wake wakiongozana nao wahamishwe kwenye hoteli ile kupelekwa Rainbow Hotel. Kazi ya pili, nataka umsake Jessica Alfredo, yule anayefanya kazi katika idara ya usalama wa taifa. Nadhani unamfahamu. Ukimpata mpeleke Dark House na umuhifadhi kule hadi nitakapokuwa nimekupa maelekezo mengine. Kuna vitu ninavyohitaji kutoka kwake. Jambo la tatu, nataka ufuatilie nyendo za Dr. Kigomba. Nataka kufahamu anakutana na nani, sehemu zote anazokuwa anatembelea. Nataka kufahamu kila anachokifanya. Ripoti hii nahitaji kila baada ya masaa matatu. Mambo haya matatu yanahitaji utekelezaji wa haraka sana. Lakini lipo jambo la nne ambalo nataka unisaidie pia. Kuna msichana mmoja yuko mahala ameshikiliwa na ana taarifa za muhimu sana. Nataka naye pia umchukue na umuhifadhi Dark House ili nizipate hizo taarifa alizonazo. Lakini hili tutasubiri kidogo mtakapokuhamisha litakapokuwa tayari. Nadhani kwamba umenielewa Abeli. Nimekuelewa mzee, na nakuahidi kwamba kazi hizo zote zitafanyika kwa ufanisi mkubwa sana na kwa kuzingatia muda. Good, naomba vile vile nikukumbushe kwamba usiri na umakini mkubwa vinatakiwa sana katika kufanikisha kazi hizi. Akasema Dr. Joshua. Usihofu mzee, hayo yote yatazingatiwa. Akasema Abeli, alafu wakaendelea na maongezi mengine na baadaye akagana Abeli akawa ameondoka. Namuamini sana Abeli Mkokasule. Hajawahi kabisa kuniangusha. Endapo atanifanyia vizuri kazi hizi nilizompa kabla sijamaliza uongozi wangu, lazima nihakikishe kwamba namweka sehemu nzuri, ikiwa ni shukrani zangu kwake kwa kazi nzuri. Akawaza Dr. Joshua, akanywa funda kubwa la mvinyo. Baada ya kumalizana na Abeli, natakiwa pia kuweza kuongea na mkuu wa polisi ili kumaliza suala la Elibariki, kwani tayari vyombo vya dola vilikuwa vikimsaka na akihusishwa na kifo cha Flaviana. Hakuna namna nyingine inaweza kumtumia Elibariki kabla ya kumsafisha kwanza, kutokana na tuhuma ambazo zilikuwa zinamkabili za kusababisha kifo cha Flaviana. Lazima nialambe matapishi yangu mwenyewe, kwani nisipofanya hivyo kutatokea sintofahamu kubwa sana kuhusu swala hili la Elibariki kuwa huru wakati vyombo vya dola vimekwisha tangaza kumtafuta kwa tuhuma za mauaji. Ni wakati kama mbona nalazimika kuweza kutumia nguvu ya madaraka yangu kama rais wa nchi. Akainuka na kwenda kuegemea meza. Kuna swala jingine pia, Rosemary Mkozumi alimtaja mtu mmoja anaitwa Matayo kwamba ndiye ambaye aliyemteka, kwamba ndiye anayeongoza harakati zote kuhakikisha kwamba mipango yangu yote inakwama. Kwa mujibu wa Jaji Elibariki, huyu Matayo ni rafiki yake na anafanya kazi ya upelelezi wa kujitegemea na tayari anafahamu mambo yangu mengi sana. Kila kitu anachokifanya huyu jamaa anakifahamu na ana mikakati mizito sana kuhakikisha kwamba hakuna mpango hata mmoja unaofanikiwa. Huyu pia ni mtu hatari sana kwangu na lazima nimtafute kwa nguvu zangu zote hadi apatikane. Nikimpata huyu nitakuwa nimeshampata pia Peniela, kwani kwa maelezo ya Jaji Elibariki wawili hawa wameungana na wanafanya kazi pamoja ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo yangu hayafanikiwi na wanaipata package kabla sijamkabidhi Hussein. Akawaza Dr. Joshua, mara sura yake ikabadilika.
Yaani kila nikitamka huku mwaza Peniela mwili wote unanisimka. Sifahamu ni hasira au nini ambacho kinanitokea na ninapokuwa natamka jina hili. Yaani mpaka hapa nakiri kwamba yule msichana ameniteka akili yangu kabisa. Tayari ameniingia katika kila mshipa wa mwili wangu mimi. Na ndio maana mpaka sasa hivi nashindwa kabisa kupata jibu nimfanye kitu gani kwa jambo alilonifanyia. Natamani kwamba nimpatie adhabu kali mno, lakini bado kuna kasauti fulani inaniambia kwamba Peniela hawezi kabisa kufanya mambo kama hayo aliyokueleza Balibariki. Inawezekana kwamba ni kutokana na mapenzi mazito ambayo nilikuwa nayo kwa mwanamke huyo, ndio maana moyo wangu unakuwa mzito kuweza kupata adhabu gani ambayo nimpatie. Peniela amenikosea sana kwa mambo aliyonifanyia, kwani hiki ambacho ninachokifanya kwa ajili yetu mimi na yeye ili tuna maisha mazuri pindi nitakapomaliza kipindi changu cha uongozi. Nilimpa chaguo nchi yoyote ile duniani ambayo anayotaka kwenda kuishi na mimi. Ningemnunulia nyumba ili aishi maisha ya kifahari kama malkia. Sijui ni shetani gani ambaye amemuingia Peniela na kumfanya akatae kabisa maisha haya mazuri ambayo wanawake wengi wanaota usiku na mchana. Why Peniela? Kwa nini? Aliuliza Dr. Joshua akainama na kutafakari. Nadhani inawezekana pia kabisa Peniela anafanya mambo haya sio kwa kupenda bali kwa kushinikizo. Kuna nguvu kubwa iliyoko nyuma yake ambayo inayomuelekeza na kumsukuma nini cha kufanya. Ni timu ya C41. Namfahamu Peniela ananipenda sana na yeye kama yeye hawezi kabisa katu kunifanyia mambo kama haya. Anafahamu fika kwamba ninampenda na nina nia nzuri kwake. Akakuna kichwa na kuzama tena mawazoni. Kwa mujibu wa Jalibaliki ni kwamba timu ya C41 ni kundi cha siri kinachofanya kazi yake kwa siri sana hapa nchini na katika nchi nyingine za Afrika. Kazi yao kubwa ni kulinda maslahi ya Marekani. Kwa nini Deusi Mkozumi wakati akiwa ananikabidhi ofisi hakunieleza chochote kile kuhusiana na jambo hili? Nani kiongozi wa kundi hiki hapa Tanzania? Je, ni kweli kwamba kazi yao ni kulinda maslahi ya Marekani hapa nchini au wanafanya shughuli nyingine za ujasusi? Hili jambo limenishtua mno, kwani inaonekana kwamba wa timu ya C41 tayari wamekita mizizi yao hadi ndani ya kabisa ya serikali. Na ndio maana wamekuwa na uwezo wa kuweza kufahamu kile kinachoendelea ndani ya serikali. Kama ameweza kuniingia hata mimi kwa kuwatumia watu wa karibu nao waamini, hawezi kushindwa kwa viongozi wengine. Hii ni hatari mno kwa usalama wa nchi yetu. Katika ile serikali ya Marekani inatakiwa kuweza kutoa ufafanuzi wa kina ni kwa nini wanawaruhusu kikundi kama hichi kifanye kazi kwa siri ndani ya nchi yetu. Alafu kingine ambacho kinachonishangaza, kwa nini hadi leo hii bado vyombo vya usalama havijaweza kugundua uwepo wa kikundi kama hiki hapa nchini? Akawaza Dr. Joshua na kukunja sura kwa hasira. Lazima nikifutilie mbali kikundi hichi na potelea mbali kama nitaanzisha mgogoro na serikali ya Marekani. Lazima timu SC41 waondolewe hapa nchini na kuhakikisha kwamba jambo kama hili halijirudi tena hapa nchini kwa siku zijazo. Ni kweli Marekani wamefanya uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya mafuta na gesi hapa nchini, lakini hichi sio kigezo cha wao kuanza kufanya kila wanachokitaka hapa nchini. Hii ni nchi huru na ina sheria zake. Kitendo cha kuruhusu kikundi cha siri kuweza kuingia nchini na kufanya shughuli zake kwa siri ni kitendo cha uchokozi mkubwa sana. Hawakuwa na haja ya kuweza kufanya hivyo wakati tayari tumekwisha kuhakikishia maslahi yao kwamba yatalindwa. Swala hili lazima lifikishwe katika vyombo vya usalama wa nchi, lakini kabla ya kufanya hivyo lazima niongee kwanza na rais wa Marekani, nimuulize kama analifahamu jambo hili na kwa nini hajanielekeza. Hili ni swala dogo tu na linaweza likaweka doa katika mahusiano mazuri tuliyokuwa nayo baina ya nchi zetu. Kesho mara tu baada ya mazishi nitaongea na rais wa Marekani kuhusu swala hili. Sikutegemea kabisa kama jambo hili lingeweza kufika hapa lilipokuwa limefika na kuibua mambo mazito sana. Kichwa cha Dr. Joshua ikaendelea kuzinga kwa mawazo mengi sana. Kama timu ya S41 tayari wanafahamu kuhusu mipango yangu ya kuweza kukiuza kirusi cha ABY, basi ni wazi kabisa serikali ya Marekani watakuwa wanalifahamu jambo hili na wamekaa kimya tu wakitegemea kwamba wana kikundi chao hapa nchini ambacho wanachokitumia kutafuta kirusi hicho. Je, tayari wanafahamu kwamba nataka kumuuzia Hussein? Hapo awali niliwahi kufanya utafiti mdogo kuhusiana na Hussein, nikagundua kwamba ni mtu ambaye anatajwa kuhusiana na mitandao ya kigaidi, na najua lengo la kuweza kukitaka kirusi cha ABY kwa gharama zote lazima watakuwa wanataka kukitumia kwenye mambo ya kigaidi. Nachojiuliza, itakuwaje iwapo kama wanataka kukitumia kirusi hicho kuishambulia Marekani? Itakuwaje iwapo uchunguzi utafanyika na kubainika kwamba mimi ndiye ambaye niliyemuuzia Hussein kirusi hicho? I'm confused. Akaonyesha kama nimechanganyikiwa. Akaendelea kuwaza huku akinywa funda kadhaa la mvinyo. Pamoja na hatari iliyopo, siwezi kabisa kuacha mabilioni haya mengi sana ambayo tayari nimekwisha yapokea. Potelea mbali kama Hussein na wenzake watakuwa wanataka kukitumia kwa shughuli za kigaidi ama Mimi ninachokihitaji ni pesa tu. Nimeitumikia nchi kwa miaka 10 sasa na siwezi kabisa kustaafu nikiwa maskini. Nataka niwe na maisha mazuri baada ya kumaliza uongozi wangu. Zaidi ya yote, hakuna mwenye ushahidi au atakayeweza kuwa na ushahidi kwa kirusi ABY kimetoka Tanzania. Nitaendelea na mipango yangu tu kama nilivyokuwa nimepanga and nobody can stop me. Akimaanisha kwamba hakuna wa kunizuia. Muda umekwenda sana, ngoja nikazungumze na kamanda wa polisi kuhusiana na swala la kumsafisha Jaji Elibariki. Ni tayari usiku wa manane na karibu watu wote waliokuwepo katika makazi ya binafsi ya Dr. Joshua Rais ulipo msiba wa mwanae Flaviana walikuwa wameshalala, lakini kwa Jaji Elibariki alikuwa tofauti. Macho yake yalikuwa ni makavu na hakuhisi hata tone la usingizi. Kichwa chake kilikuwa kizito sana kwa mawazo mengi sana ambayo alikuwa nayo. I don't know if I'm doing the right thing. Akionyesha kwamba sijui kama anafanya kitu kilicho sahihi. Akawaza akiwa ameinama na mikono ikiwepo kichwani. Sikuwahi kufikiria kama hata mara moja, kama siku moja nitajiunga na kikundi hiki cha mashetani wa nchi. Mtandao wa Dr. Joshua naweza kuita kwamba ni wa mashetani kwa maana wanavyofanya mambo yao ya kifedhuli bila hata kuwa na hata chembe ya huruma. Wanatoa roho za watu bila hata huruma yoyote ile. Wamelewa madaraka na wanafanya chochote wanachokitaka katika nchi. Wapo wazalendo wachache ambao wametoa maisha yao sadaka kupambana na mtandao huu hapa, na miongoni mwao ni Matao na Anita, lakini badala ya kuwaunga mkono nimechagua kuwasaliti. Si kuwasaliti pekee, bali nimezirudisha nyuma sana juhudi zao zote za kujaribu kulifutilia mbali kabisa ili kundi la mafisadi ambao wanatafuna nchi bila huruma wakiongozwa na Rais Dr. Joshua. Mipango yao yote nimeiweka wazi kwa Dr. Joshua, na kwa sababu hawana tena namna nyingine ya kuweza kutimiza malengo yao, Dr. Joshua lazima atafanikisha mpango wake wa kuuza kirusi ABY. Akawaza na kujipiga kichwani kwa hasira sana. Shetani gani ambaye amenipitia mimi na kunishawishi kuweza kufanya hivi nilivyofanya? Akazidi kuumiza kichwa na kuumia kwa mawazo kila alipokuwa anakumbuka kile alichokifanya. Lakini sipaswi kujilaumu sana kwa nilichokifanya, kwani sikuwa na namna nyingine ya kuweza kufanya. Tayari maji yalikuwa yameshanifika shingoni na sikuwa na uwezo tena wa kupambana na Dr. Joshua. Nilishika makali wakati alikuwa ameshika mpini, kwa hiyo kwa namna yote lazima angeweza kunikata tu. Nilikuwa nataka kushindana na mtu mwenye nguvu kuliko watu wote hapa nchini. Vyombo vyote vya dola viko chini yake, kwa hiyo nisingeweza kabisa kujificha kwa muda mrefu, lazima ningepatikana tu. Nilikuwa najitengenezea mwenyewe njia ya kuweza kujipoteza katika ramani ya dunia. Kwa hiyo kwa nilichokifanya kwa upande mmoja sio sahihi, lakini kwa upande wa pili ni sahihi. Hata vitani pia wanajeshi anayeshindwa hujisalimisha. Vita nilianzisha mimi mwenyewe kwa shauku yangu ya kutaka kufahamu mambo yasiyonihusu, na sikujua kama vita hii hapa ingeweza kunifikisha hapa nilipofika. Nimepoteza mke wangu Flaviana, na mimi mwenyewe nilikuwa katika harakati za kupotea. Nilihitaji maisha yangu tena, nilihitaji kuwa huru na hilo lifanikiwe, njia pekee ilikuwa ni kuweza kunyanyua mikono na kujisalimisha. Najua Matao na wenzake wataumizwa sana na jambo hili, lakini sina namna nyingine ya kuweza kufanya. Tayari limekwisha tokea, na kwa hilo lazima tu wakubaliane nalo. Hapo mwanzo hata shetani aliwahi kuwa malaika na akaasi, kwa hiyo uasi sikuanza mimi. I hope they will understand, japokuwa sijui mwisho wake utakuwaje. Kwani sina hakika kama Mathayo ataliacha jambo hili lipite hivi hivi. Lazima nataka kulipiza kisasi. Na mfano Mathayo ni mtu mzuri sana, lakini ukimkorofisha ni mbaya kuliko shetani. He will hunt me till the day he die. Akimaanisha kwamba ataniwinda mpaka siku anakufa. Kwa ajili ya usalama wangu nitamwomba Dr. Joshua anipatie ulinzi wa kutosha. Anyway, nisipoteze muda kwa waza kina Mathayo, kwani nguvu ya kuweza kuwadhibiti ninayo, na isitoshe baada ya mwaka nitakuwa rais wa Tanzania. Dr. Joshua amenihakikishia hilo na uwezo huo anao kabisa. Kwa hiyo nachopasa mimi kukiwaza sasa hivi namna gani nitakavyoweza kutokea mbele ya umma wa Watanzania na kujisafisha, kwani hapa nilipo nina tuhuma za kuweza kusababisha kifo. Nitatakiwa kuweza kuelezea nilinusurika vipi katika shambulio lile. Baada ya hapo nilikwenda wapi? Nitatakiwa pia vile vile kuweza kukanusha tuhuma za kuhusishwa na kifo cha Flaviana. Lakini haya yote yanatakiwa kufanywa na Dr. Joshua kwa uwezo huo anao. Mtu pekee ambaye nitapata wakati mgumu kwake ni Ana. Nilimhakikishia kwamba babake anahusika na kifo cha mama na dada yake. Nilimweleza vile vile kwamba hata mimi mwenyewe nimenusurika kuuawa ulikuwa ni mpango wa Dr. Joshua na washirika wake baada ya kugundua sababu za kifo cha Dr. Flora. Lakini ghafla ninaona nikiwa niko nimeongozana na babake, mtu ambaye anataka kuniua. Ni wazi hapo kunahitajika maelekezo ya kutosha sana kuweza kumfanya niamini.
Alafu Dr. Joshua kuna kitu ambacho alinigusia. Alisema kwamba kwa kuwa anataka kunipigania ili niwe rais, basi nianzishe mahusiano na Ana ili nitakapokuwa rais basi Ana awe katika nafasi ya uongozi. Sina hakika kama hilo litawezekana, kwani mimi na Ana hatujawahi kabisa kuwa katika mahusiano mazuri kwa muda mrefu sana, na tumeanza kuzungumza vizuri hivi majuzi tu baada ya tukio shambulio kwa Flaviana. Mwanamke pekee ambaye moyo wangu ulilizia kuwa naye ni Peniela. Yule ana kila kitu ambacho ninachokihitaji kwa mwanamke, lakini kwa bahati mbaya sitaweza kumpata tena. Anyway, ile chana mawazo haya ili kichwa changu basi kiweze kupumzika. Kesho itakuwa ni siku yangu ndefu sana. Akawaza Jaji Elibariki na kujilaza kitandani. Nimeshtushwa sana baada ya kumwona baba akiwa na Elibariki. How it happened? Akimwonyesha imetokeaje? Alijiuliza Ana ambaye alikuwa amekosa kabisa usingizi. Kwa mujibu wa maelekezo aliyonipa Elibariki nikiwa niko Afrika Kusini, alisema kwamba baba ndiye mhusika mkuu wa vifo vya mama na dada. Akanieleza kwamba hata yeye mwenyewe kutaka kuuawa ulikuwa ni mpango wa baba na ndio maana akaenda kwa mafichoni. Licha kuibuka tena na kuonekanika akiwa yuko na baba kimenishangaza sana. Nini ambacho kinaendelea hapa? Lazima nifahamu kinachoendelea kati yao kwa sababu hainiingia akilini kabisa yani. Kuona wawili hao wakiwa kwa pamoja wameongozana. Tayari Elibariki anatafuta na jeshi la polisi kwa tuhuma za kusababisha kifo cha mke wake. Iweje sasa basi mtuhumiwa wa mauaji aonekane ameongozana na rais? Ana akazidi kuumiza kichwa kwa mawazo. Hali ya ukimya mkubwa katika jumba la John Mwaulaya, kila aliyekuwemo ndani ya jumba ile alionekanika kuwa katika tafakari. Kilichotokea usiku ile kiliwashtua wote kwa takriban masaa mawili. Sasa wageni waliokuwa wametoka Marekani walikuwa wamejifungia katika mojawapo ya chumba wakijadiliana. Mlango wa chumba alichokuwamo ukafunguliwa na Nixon Strawberry akawataka watu wote wakusanyike sebuleni. Ndugu zangu, poleni sana kwa mkasa mzito uliowatokea. Usiku wa leo tumewapoteza wenzetu wanne katika shambulio na wengine wawili hali zao ni mbaya sana. Hatukutegemea jambo kama hili kuweza kutokea, lakini limetokea. Akanyamaza kidogo kisha akaendelea. Siku ya leo imekuwa ni siku ya majanga makubwa sana kwa timu ya C41, kwani tumempoteza pia mtu muhimu sana katika kundi letu, John Mwaulaya. Huyu ni mtu ambaye alianzisha timu ya C41 hapa Tanzania. Ni mtu ambaye anaifahamu timu ya C41 kwa undani sana. John Mwaulaya amefariki katika wakati ambao mchango wake ulikuwa unahitajika sana ili kuweza kufanikisha Operation 26B. Ili operation hii muhimu iweze kufanikiwa, kuna watu wawili ambao tulikuwa tunawategemea sana na kuweka katika mstari wa mbele, Captain Amos na Peniela. Kwa bahati mbaya kwetu, Captain Amos hatumjui na kati yetu hakuna ambaye aliwahi kumuona. Ni John Mwaulaya pekee aliyemuingiza timu ya C41 na alikuwa anaripoti kwake, kwa hiyo sisi itakuwa ni vigumu sana kuweza kumpata. Mtu pekee ambaye tumebaki tukiwa tunamtegemea ni Peniela. Katika hali isiyo kwa kawaida, Peniela naye pia alianza kuonesha ushirikiano mdogo kwetu, na baada ya kifo cha John Mwaulaya alitoweka, ikatulazimu kuanza kumfuatilia. Tulikuwa tunamtafuta kwa mambo mawili makubwa sana. Kwanza, atupe mwelekeo wa Operation 26B kwa sababu yeye ndiye ambaye tuliyemtanguliza mbele. Pili ni kuhusiana na mazishi ya John Mwaulaya. Katika usia wake John Mwaulaya ameandika kwamba baada ya kifo chake mali zake zote atakabidhiwa Peniela. Hii inatufanya tuweze kuamini kwamba Peniela alikuwa ni mtu muhimu sana kwa John Mwaulaya. Hivyo ndiye atakayekuwa sauti kubwa kuhusiana na namna jinsi ya kumzika John Mwaulaya. Baada ya usiku, kamera za siri zilizofungwa nyumbani kwake zikamnasa akiingia nyumbani kwake akiwa ameongozana na mwanaume mmoja. Haraka haraka tuliwatuma vijana wetu waende kumfuatilia. Akanyamaza kidogo na kuendelea. Peniela na jamaa aliyekuwa ameongozana naye hawakukaa sana mle ndani, wakatoka na kuondoka. Vijana wetu wakawafuatilia ili kuweza kufahamu wanakwenda wapi. Pamoja vijana wetu ilionekanika Peniela na huyo jamaa na huyo mtu aliyekuwa naye walingamua kwamba wanafuatiliwa, kwa hiyo wakajihami, na ndio maana kulitokea upinzani mkubwa sana wa kuto mpaka kupoteza wenzetu wanne. Alifanikiwa kuweza kumpata Peniela kwani alifanikiwa kuweza kutoroka na huyo mwenzake. Mwanaume ambaye alikuwa ameongozana na Peniela alitambuliwa na Dr. Martin kwamba aliwahi kufika hapa nyumbani kwa John akiwa ameongozana na mwenzake na kumtolea John vitisho vya kumuua. Mtu huyo anaonekanika kufahamiana na Peniela na jina lake anaitwa Matayo. Peniela na Matayo wanaonekanika kwamba ni washirika na kuna siri ambayo anayo. Kwa hiyo ili kuweza kuipata package tunayoitafuta kutoka kwa Dr. Joshua lazima tumpate Peniela kwa namna yote ile. Kwani ndiye kiungo pekee kati yetu sina rais. Bila hakuna kinachoweza kufanikiwa. Kwa sababu Peniela yupo katika mshtuko baada ya makazi yake kuchoma moto, na tumefanya hivi ili kumfanya Peniela akose makazi na arejee kwetu. Kwa sasa hivi kumpata Peniela ni kipaumbele cha juu kuliko vyote. Lazima tufanye kila lilo ndani ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunampata kabla ya kesho mchana.
Bila yeye juhudi zetu zote tulizokuwa tumezifanya kwa miaka kadhaa ili kuweza kuipata package hiyo zitakuwa ni bure. Hatuwezi kukubali hilo litokee, kwa hiyo basi tumie kila aina ya uwezo tulionao kuhakikisha Peniela anapatikana. Akasema Nixon. Joshi, kesho asubuhi utashughulikia mazishi ya watu hawa ambao waliopoteza maisha. Kumbuka ni mazishi ya kimya kimya na asifahamu mtu yote yule. Vile vile kwa sasa hivi wewe ndiye utakaye kaimu uongozi wa timu SC41 kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo waongoze wenzako kuhakikisha Peniela anapatikana. Sisi tunakwenda kwa taarifa ofisi kuu ya Marekani kilichotokea. Akasema Nixon, alafu akaongozana na wale wenzake wakaondoka kuelekea ofisi kuu ya timu SC41. Siamini kama nimepewa uongozi wa timu SC41 Tanzania. Hili ni jukumu zito sana na nimepewa kama mtego. Nahisi hawa jamaa wanahisi kitu fulani kuhusu mimi na Peniela. Mimi ndiye ambaye nilimpigia simu kumfahamisha kwamba anafuatiliwa. Nashukuru niliwahi kumpa taarifa ile ambayo naamini kabisa kwamba imemsaidia sana, kwani bila hiyo wale jamaa wangeweza kumkamata. Where is she now? Akajiuliza kwamba yuko wapi. Imeniuma sana kusikia eti nyumba yake imechoma moto. Huu ni unyama mkubwa sana. Mtu kama Peniela kupaswa kabisa kuweza kufanyia ukatili kama huu hapa, hasa kwa mambo makubwa sana ambayo amewafanyia katika timu ya C41. Watu hawa ni wanyama na hawafai kabisa. Nadhani mwisho wa timu ya C41 umewadia. Wamekosea sana kunipa uongozi. Tamtafuta Peniela kwa kushirikiana naye. We are going to take down team SC41. Akimaanisha kwamba tunaiangusha team SC41. Akawaza Josh na kuelekea chumbani kwa John mwa Ulaya. Gari walilopanda Mateo na Peniela lilitawaliwa na ukimya mkubwa sana. Dereva ambaye alikuwa anaendesha gari lile alionekanika kutohitaji maongezi ya aina yoyote ile. Mateo, who is this guy? Where are we going? Akauliza Peniela kwa kunong'ona hivi. Vuta subira Peniela, utafahamu kila kitu. Usiwe na wasiwasi, we are going somewhere safe. Akamaanisha kwamba anaenda sehemu salama. Akasema Matayo. Peniela akamtazama kwa sekunde kadhaa na kusema, thank you Matayo for everything. Thank you for saving my life. Matayo hakujibu kitu, akatabasamu alafu akatizama jela lake ambalo lilikuwa linavuja damu. Damu hii hapa inayomwagika haiwezi kupotea bure, lazima ilipwe. Akawaza alafu akaegemeza kichwa chake katika kiti na kuzama katika tafakuri nzito sana. Nikisababisha nyumba yangu ikaungua moto. Ni timu ya C41 ndio ambao waliofanya ujamaa huu. Lazimika kuamini hivyo kwa sababu hata nyumba ya Peniela pia imechomwa moto pia. Na matukio yote yametokea kwa wakati mmoja. Timu SC41 wanamtafuta Peniela kwa gharama zote zile, kwani ndiye tegemeo lao kubwa sana katika kukipata kirusi ya ABY. Bila ya wataweza kabisa kuweza kufanikisha lolote lile. Na hakika walimfuatilia Peniela na kugundua kwamba alikuwa yuko nyumbani kwake, na ndio maana wakaamua kufanya vile walivyofanya. Kwa mara ya pili tena timu SC41 wanateketeza makazi yangu kwa moto. Mara ya kwanza alikuwa ni John Maulaya ambaye aliteketeza nyumba yangu kwa moto na familia yangu yote ikateketea. Safari hii wameiteketeza tena na picha Anita ikamjia na kumfanya aume meno kwa uchungu sana. Oh my God, Anita. She was in there with Elibariki, Naomi and Rosemary Mkozumi. Are they all dead? Akimaanisha kwamba wamekufa wote. Jamani Anita, nitamlilia kilio gani mimi? Amekuwa ni mtu wangu na mshirika wangu wa karibu mno. Ufanikishaji wa kazi zangu nyingi sana kwa kiasi kikubwa unamtegemea yeye. Anita ni mwanamke jasiri asiyeogopa kitu. Kuna nyakati tumekumbana na hatari kubwa sana, lakini bado alisimama bila uoga na tukashinda. Sijawahi na sintakutana na mwanamke kama Anita. Sitaki kuamini kabisa eti kwamba Anita amekufa. I know her, she knows how to fight. Nafsi yangu inakataa kabisa kukubali kwamba Anita aliteketea ndani ya ule moto, akawaza Matayo. Lakini kama kuteketea ndani ya ule moto, yuko wapi sasa? Jilibariki, Naomi na Rose Mkozumi wako wapi? Nao pia watakuwa wameteketea? Rosemary Mkozumi ni mwanamke hatari sana kwa nchi yetu ambaye anashirikiana na mtandao wa kigaidi, na kupitia kwake tungeweza kuweza kufahamu mambo mengi sana na mipango yote ambayo imepangwa kutekelezwa na magaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kumpoteza Rosemary kutaturudisha nyuma juhudi zote za kupambana na ugaidi. Ngoja kwanza nikatulize akili yangu, na kutakapopumzika tayari nitakuwa nimeshapata akili ya kwamba nini nifanye. Lakini kwa yeyote yule ambaye amefanya unyama huu wa kunichomea nyumba yangu kwa lengo la kuharibu mipango yangu, amekosea sana. Ameuwasha moto ambao hataweza kuuzima. Safari watauona upande wangu wa pili jinsi ulivyo. Akawaza Matayo akiwa anauma meno kwa hasira sana. Aligeuka na kumtazama Peniela. Namuonea huruma sana Peniela.
Anaonekana katika maisha yake hajawahi kabisa kukutana na mikasa ya namna hii. Sura yake inaonyesha kabisa wazi kwamba amekata tamaa kabisa. Kilichotokea usiku hapa kimuogopesha mno. Hata hivyo nitamlinda. Sitaruhusu hatari yoyote ile imkaribie. Kwa maneno yake mwenyewe, kabla hajakata roho, John Maulaya alisisitiza kwa namna yoyote ile nihakikishe namlinda Peniela hata kama ni kwa kuyaweka maisha yangu hatarini. That's what I'm going to do. Akamaanisha kwa ndicho nitakachokifanya, nitamlinda Peniela zaidi ya mboni ya jicho langu. Akawaza Matayo. What's going to happen from tomorrow is victory or death. Akamaanisha kitachotokea kuanzia kesho ni kifo au ushindi. Chochote kinaweza kutokea, lakini nitapambana kuhakikisha kwamba Peniela anakuwa salama na mipango yetu yote inakwenda kama tulivyoipanga. Akawaza Matayo, akajaribu kuinua mkono wake, akahisi maumivu makali sana. Nahitaji kulitibu jeraha hili haraka sana. Akawaza Matayo taratibu mwendo wa gari ukapungua. Walikuwa wamekaribia geti kubwa jeusi. Dereva akatoa kifaa kidogo akakielekeza katika geti na kubonyeza kidude fulani hivi chekundu na geti likaanza kufunguka, wakaingia ndani. Lilikuwa ni jumba zuri sana la ghorofa moja ambalo lilikuwa limezungukwa na taa nyingi sana. Mbele ya jumba lile kuliegeshwa gari tatu. Dereva akawageukia kina Matayo. Safari yenu bado inaendelea, mtaingia katika gari jingine hapo na mtapelekwa mahali ambako mnakotakiwa kwenda. Ila na watazalisha, there is only one rule you have to obey. Follow instructions and don't ask a question. Tumeelewana? Akimaanisha kwamba kuna sheria moja tu mnatakiwa kuitii sana, mfuate maelekezo na hamna kuuliza swali. Watu na Peniela akatazamana na kujibu pamoja, tumeelewana. Good, now follow me. Akamaanisha kwamba vizuri, anifuateni. Akasema yule dereva na kushuka garini, akina Matayo nao pia wakashuka na kumfuata. Akawaelekeza waingie katika mojawapo ya magari, wakaingia, yalikuwa yameegeshwa nje ya jumba lile, halafu yeye akaingia ndani. Matayo, who are these people? Do you really know them? Akauliza Peniela kwa wasiwasi sana. Relax Pen, we are going to be fine. Akamaanisha kwamba tulia, tutakuwa tu sawa Pen. Akajibu Matayo kwa ufupi sana. Matayo, mienendo ya hawa jamaa inanipa shaka sana na ndio maana nahitaji kuweza kufahamu kama tuko salama ama vipi. Kilichotutokea usiku wa leo kimenipa fundisho kwa na mipaka katika kumwamini mtu. Kwa hiyo Matayo, naomba unieleze ukweli, unawafahamu wa watu? Kabla hajajibu kitu, mlango ukafunguliwa ndani ya ile nyumba, au ukafunguliwa na akatoka jamaa mmoja hivi ambaye alikuwa amevalia fulana nyeupe na kofia nyeupe pia, akaingia garini. Hai, akawasalimu akina Matayo bila hata ya kuwatazama usoni, alafu akawasha gari. Hakupita katika geti hilo alikuwa ameingilia, badala yake akazunguka nyuma ya nyumba, kulikuwa na geti jingine, akaondoka. Watu wane akina ni Matayo wafahamuje? Huku tunakoenda wanatupeleka wapi huku? Akajiuliza Peniela. Napata na wasiwasi sana, hasa nikikumbuka kwamba kilichotokea usiku wa leo. Timu ya C41 wamenifanyia kitendo cha kinyama sana. Kila kitu changu wamekiteketeza na kuniacha kama nilivyo. Nyaraka zangu, kumbukumbu zangu zote za muhimu zimeteketea. Huu hapa ni ukatili usiovumilika. Nimefanya mambo mengi sana na mengine ya hatari kubwa sana kwa ajili ya timu ya C41, lakini ita ndo malipo yake. Kwa namna yoyote ile lazima nihakikishe kwamba ninamaliza timu ya C41. Hata hivyo namshukuru sana Josh, kwani bila yeye kunishtua kwamba nilikuwa nafuatiliwa na timu ya C41 sijui kwamba ningetokea. Baada ya kunikosa sasa ni zamu yao. Moto huu lazima wageukie wao. Akawaza Peniela kwa safari ikiendelea. Nyumba yangu naamini kwamba imechomwa moto na timu ya C41, lakini nani ambaye kaichoma moto nyumba ya Matayo na kwa nini? Je, ni timu ya C41? Kama ni wao, walifahamu vipi kwamba niko pale? Kwa upande fulani nalazimika kuamini kwamba watakuwa ni wao, kwani tukio la kuchoma moto nyumba yangu na ile ya Matayo vimetokea kwa wakati mmoja. Na Yesu alichoma nyumba yetu tayari alikuwa anafahamu mipango yetu na alifahamu kwamba mimi na Matayo tuna mashirikiano. Na ndio maana akaamua kuchoma nyumba zetu ili kuweza kuvuruga mipango yetu yote. Halafu bado sijapata jibu, Anita Jajiribaliki na yule kahaba Naomi wamesalimika katika moto ule au nao pia wameteketea? Haitaniuma kabisa kama Jeribaliki na Naomi watakuwa wameteketea katika moto, kwani wanastahili, ila nitaumia sana kama Anita atakuwa amefariki. Anita hastahili kabisa kifo kigumu kama hicho cha moto. Nitashirikiana na Matayo kuhakikisha kwamba wale wote waliofanya kitendo hiki wanalipa uovu wao. Akawaza Peniela na kugeuka kumtizama Matayo. Sijawahi kabisa kukutana na mtu jasiri kama huyo katika maisha yangu. Lakini pamoja na ujasiri wake, kwa mara ya kwanza nimeshuhudia akimwagika machozi. Kitendo alichofanywa cha kuchomewa nyumba yake kimemuumiza mno. Anataka kupata faraja ili aweze kupunguza hasira na machungu ambayo aliyokuwa nayo. Kwa kuwa nipo karibu naye, nitajitahidi kwa kila namna niwezavyo kuhakikisha kwamba anapata faraja. I need someone by his side. Akimaanisha kwamba anahitaji mtu pembeni yake. Vile vile napaswa kuweza kumshukuru sana kwani bila yeye leo hii nisingeweza kuwaponyoka timu ya C41. He is my hero and this is the man I deserve to be in love with.
Akaonyesha kwamba ni shujaa wangu huyo, na huyu ndo mwanaume ambaye natakiwa kuwa naye katika mahusiano. Ni mwanaume wa kipekee kabisa ambaye yuko tayari kabisa kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya wengine. After everything is over, I hope me and him we are going to be together for good. Akimaanisha kwamba kila kitu kiisha na kisha kama mimi na yeye tunakuwa pamoja kwa uzuri tu. Japokuwa tuko katika matatizo, lakini lazima nikiri kwamba najihisi kuanza kumpenda Matayo. Mwanaume fulani hivi mrefu, handsome. Yaani sielewi kama hisia hizi ni za kweli, kwa sababu hisia zangu zimekuwa zikibadilika mara kwa mara, mara leo kwa huyu, kesho kwa huyu, lakini naamini safari hisia zangu ni za kweli. Imekuwa ni kawaida yangu kila nimuonapo mwanaume mzuri akanivutia, basi waga natokea kumpenda sana. Siwezi kuendelea na maisha ya namna hii bana. Nataka kubadilika. Mabadiliko yataishia kwa Matayo. Hisia kwamba ninampenda zinakuja kukita mizizi yake ndani ya moyo wangu, japokuwa sifahamu kama na yeye pia anahisi chochote kile juu yangu. Peniela akamtazama tena Matayo alionekana kuzama katika mawazo mazito. Kuna jambo bado ambalo linanipa mawazo mengi sana. Matayo na John mwa Ulaya waliongea nini pale hospitali? Kwa nini John hakutaka nisikie mazungumzo yao? Kuna kitu gani ambacho hakutaka mimi nikifahamu? Kwa nini Matayo amekuwa ni mgumu sana kunieleza kile ambacho alichokiongea na John? Hapa lazima kuna jambo kubwa sana ambalo John alimueleza Matayo, kwani nakumbuka baada tu ya kuweza kumaliza maongezi yao kulikuwa na mabadiliko katika sura ya Matayo. Kwa mujibu wa maelezo aliyokuwa amewahi kutupa Matayo ni kwamba timu SC41 ikiongozwa na John mwa Ulaya waliteketeza nyumba yake kwa moto miaka zaidi iliyopita, na katika tukio hilo familia yote ya Matayo pia iliteketea kwa moto. Tukio likamfanya Matayo na John mwa Ulaya wawe maadui wakubwa sana, na siku zote Matayo alikuwa akimtafuta, akitafuta nafasi ya kulipiza kisasi. Kinachoshangaza na kunipa udadisi ni kwamba baada tu ya mazungumzo yao Matayo hakuonesha tena ile hasira yake kubwa kwa John mwa Ulaya. Kitu gani basi John mwa Ulaya ambacho alimueleza Matayo kiasi cha kuweza kumfanya asiwe tena na hasira juu yake? Haiwezekani watu ambao walikuwa ni maadui wakubwa waongee na kupeana mikono kabisa baada ya kumaliza maongezi yao bila hata kuwa na jambo la muhimu kabisa ambalo linalomaliza tofauti zao. Kuna kitu hapa ambacho nakikosa ambacho lazima nikifahamu, akawaza Peniela. Gari likavuka barabara ya Nyerere na kuelekea The Blue City au jiji la Blue. Huu ni mji mpya kabisa wa kimataifa ulioko Kigamboni. Waliwasili katika jengo moja kubwa ambalo limezungushiwa uzio na dereva akapunguza mwendo wa gari, akawasha taa ya kushoto kuashiria kwamba alikuwa anaingia katika jengo lile. Juu ya geti kulibandikwa kibao kikubwa sana kilichokuwa kimesomeka Calvary Ministry. Chachi? Peniela akashangaa sana kwamba kanisani tena? Tumekuja kutafuta nini tena hapa kanisani? Akajiuliza Peniela wakati gari likiwa linavuka geti la kanisa na kufuata barabara ambayo inaelekea kushoto iliyokuwa inaelekea katika jumba moja kubwa la ghorofa lililokuwa mita kadhaa kutoka katika kanisa lile kubwa. Kwa upande wa kaskazini mwa kanisa kama mita 500 hivi kulionekana majengo 6 makubwa ya ghorofa. Sijawahi kufika mara hapa. Tumefuata nini hapa? Tunamfuata nani? Maswali yangu hayataweza kupata majibu kwani yule jamaa kule tulikotoka alitupa sharti la kutokuuliza chochote kile. Nachopaswa kuweza kufanya ni kunyamaza tu na kusubiri kujua kinachoendelea, akawaza Peniela. Nje ya jengo lile walokuwa na kwenda kulikuwa kuna magari mawili. Dereva kaegesha karibu kabisa na zile gari mbili, alafu wakawageukia kina Matayo. We are here. You can get out now. Kisha kwamba tumefika, naanza kushuka sasa. Akasema huku akiwa anafungua mlango akashuka. Matayo na Peniela nao pia wakashuka, wakaongozana na dereva hadi katika mlango mkubwa kuingilia ndani. Yule jamaa akatoa kadi na kuipitisha katika sehemu maalum ya kupitisha kadi na mlango ukafunguka, wakaingia ndani. Akaongoza katika lift wakapanda hadi katika ghorofa ya 4. Mara tu milango ya lift ilipokuwa imefunguka, walijikuta wakiwa wanatazamana na watu wawili waliovalia suti nyeusi. Yule kijana akaongea nao kwa kama dakika 2 hivi pembeni, alafu mmoja wao akafanyia ishara kina Matayo kwamba mfuate. Namna mambo yalivyokuwa na kuenda ise alizidi kumpa maswali mengi Peniela, lakini alipata nguvu kila alipokuwa anamtizama Matayo na kumuona akiwa hana hata chembe ya wasiwasi. Walipelekwa katika sebule kubwa iliyosheheni samani za kupendeza. Baada ya dakika 4 wakatokea wanawake wawili ambao walikuwa wamevalia mavazi ya wauguzi na kuwataka kina Matayo waongozane nao. Kila maelekezo alikuwa anatolewa, Peniela alikuwa anamtizama kwanza Matayo kabla hajafanya chochote kile. Bila wasiwasi Matayo akainuka na kuanza kuwafuata wale akina dada. Peniela naye akafuata nyuma yake, huku wale jamaa wawili wenye suti nyeusi wakiwa kwa nyuma yao. Walipanda ghorofa ya 5 wakaingia katika chumba kimoja chenye vifaa vya hospitali.
Mmoja wale wauguzi akamtaka Peniela amfuate katika chumba kingine. Peniela akasita na kumtazama Matayo. It's okay Penny, go. Matayo akasema, na Peniela akaongozana na yule muuguzi hadi katika chumba kingine ambacho nacho kilikuwa na vifaa kama vile vile ambavyo vilikuwa vipo katika chumba kile alichomwacha Matayo. Yule muuguzi akamtaka avue nguo zote na aingie katika bafu akaoga, kisha akamwelekeza pande katika kitanda na kumtaka asubiri hapo. Hapa ni wapi? Watu hawa ni akina nani? Mbona mambo yao wanayafanya kimya kimya tu bila hata maelezo yote yale? Mbona Matayo anaonekana kuamini sana hao watu? Amewafahamuje watu hao? Anyway, ngoja niendelee kuvumilia tu nione kitakachotokea. Peniela kaondolewa mawazoni baada ya mlango kufunguliwa na mtu mmoja aliyekuwa amevalia koti la kidaktari akaingia. Hello Peniela, naitwa Dr. Arusias Wade, nataka nikufanyie uchunguzi wa mwili wako ili nijue kama kuna tatizo lolote lile umelipata. Naomba uendelee kulala hapo hapo kitandani. Akasema Dr. Lucius aliyekuwa ameongea Kiingereza chenye rafuzi ya Kimarekani. Alikaa katika kiti na kutazama mambo kadhaa hivi katika kompyuta yake, alafu akabonyeza kitufe kadhaa na mtambo fulani hivi ambao ulikuwa uko juu ukashuka taratibu na kumfunika Peniela. Oh my God. Hadi mambo gani haya? Akawaza Peniela akiwa amefunikwa na mtambo ule, na baada ya dakika kama 5 hivi ukapanda juu. Dr. Lucius akaendelea kucheza na kompyuta yake, alafu akainuka na kumfuata Peniela. Uchunguzi unaonyesha kwamba huna tatizo lolote lile kwa ndani wala nje, uko salama, akasema na kumtaka Peniela ainuke pale kitandani. Ninyi ni akina nani? Peniela akashindwa kuvumilia, akajikuta akiwa anauliza swali. Lucius akamtazama kwa sekunde kadhaa na kusema, "Eh bana, ndio. Ni akina nani hawa? Tamani sana kuwajua." Lakini ndio hivyo, Simulizi Mix kama kawaida wameshafunga mitambo yao hapa na siwezi kuona kinachoendelea. Lakini katika sehemu ya 5, msikilizaji, msimu wa 4 nitakuwa na mengi ya kukujuza kwa sababu nitakuwa na muda wa kutosha kama saa moja kasoro hivi. Kwa hiyo nitakuwa na mambo mengi sana kueleza. Lakini nakukumbusha tu kwamba kama una check Simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, basi ndani ya S Mix Hub sehemu ya 5 ipo. Kwa hauna haja ya kusubiri kwa sababu Simulizi Mix washakuwekea kule tayari, Na kama unatumia iPhone basi tuje kupitia 0677062012 ujipatie sehemu ya 5 na kuendelea mpaka mwisho kabisa msimu wa 4. Na mnato director wewe ni mtunzi ni Patrick CK, na msikilizaji ni wewe hapo, na binafsi ni washukuru wewe na Patrick CK kwa sababu pamoja tunaendelea kupata burudani bomba kabisa kutoka hapa Simulizi Mix. Shukrani nyingi kwa Simulizi Mix kwa sababu ndio ambao wanafanikisha mpango mzima wa wewe kuendelea kunisikiliza mimi kupitia hapo katika mtandao unaonisikiliza, aidha ni WhatsApp au YouTube au ni S Mix hapo, ni Simulizi Mix hapo au popote pale, lakini Simulizi Mix ndio amefanikisha mchongo mzima jambo hili likawa na kufikia wewe hapo. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 msikilizaji.